Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumeingia hapa kiwanja ya Jacaranda. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Moses.
Moses. Asante sana. Umeniambia wewe ni Mkristo ama Muislamu?
Sina dini.
Wewe huna dini, wewe uko katikati.
Lakini tunakufundisha na vitabu ya Mungu tu.
Kweli leo tutakufunza upate dini at least usikae katikati. Swali yako hebu lete hiyo, umeuliza swali gani?
Mbona Waislamu wanazika watu baada ya kufa wanawazika tu haraka hivyo?
Oh, swali nzuri sana. Kwa nini Waislamu tunazika watu wakati wamekufa? Ni mafunzo ambayo tumefunzwa na manabii wote. Na pia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefunza mwanadamu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Ni katika mafunzo ya Uislamu kwamba binadamu anapokufa kuna mambo matatu katika Uislamu lazima yafanyiwe haraka, yani ya kuharakishwa. Jambo la kwanza, mtu akitaka kujiunga kuwa Muislamu anaharakishiwa. Jambo la pili, mtu akitaka kuoa anaharakishiwa asije ya kazini. Jambo la tatu, mtu akifa anazikwa kwa haraka. Kwa nini sasa mtu anazikwa kwa haraka? Jambo la kwanza ni kwa sababu binadamu katika namna tulivyoumbwa, kuna wadudu ambao Mungu ametuweka katika miili yetu. Hawa wadudu hawawezi kukukula saa hii uko hai wakati unapumua. Pindi Mwenyezi Mungu anapoondoa ile pumzi, ile nafsi inapotoka, wale wadudu nao wanaanza kufanya kazi yao. Maanake ndio unaona mwili inaoza. Unanipata vizuri? Sasa mwili ya binadamu akifa kama ni leo, leo itakuwa ikiwa fresh kidogo. Kifika jioni inaanza kubadilika. Kesho inaanza kunuka. Maanake imeanza kuoza. Ikifika siku ya tatu hata uwezi karibia huyo binadamu kwa ile harufu anaotoa. Binadamu yote kwa sababu anaoza. Unaona eh? So ndio unaona nyinyi wakati mtu anakufa mnakimbiza mochari. Mochari anawekwa dawa kisha anawekwa kwa fridge. Ile fridge ni kuzuia kidogo kidogo, angalau hata kama anaoza aoze kidogo pole pole kwa sababu ya ile baridi. Unaona? So mwili wa binadamu haufai kwenda kuwekwa kwa fridge. Mtu akifa anafaa anazikwa siku hiyo hiyo. Ndio mafunzo ambayo tumefunzwa katika Uislamu. Na cha ajabu haya mafunzo tumeyapata yako katika pia Biblia. Biblia inasema mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Pili, nyinyi mnawekea maiti gharama nyingi sana.
Kama kwetu nyumbani.
Kama kwenyu, kwanza nyinyi watu wa Western. Kwanza mtu lazima atafutiwe sanduku, sijui unachinja kondoo, unachinja mbuzi, unachinja ng'ombe. Yaani mtu akifa ile boma mnamaliza kila kitu.
Mpaka kuku inakuliwa.
Ile boma inabaki maskini. Na wakati mtu amekufa, ujue kuna msiba pale kwa ile boma. Sasa wewe kwanza, watu wengine wanachukulia advantage. Mtu akifa, wewe upiki kwako ndio unaenda kukula kwa matanga. Alafu ukikula unakula chakula ya kuanzia 400 lakini unatoa 50. Maana yake wewe ni hasara tu unaongeza kwa ile family. Unaona? Hakuna haja. Pahali ambapo kuna msiba inafaa uende usaidie, sio kwenda kuleta tena msiba mwingine. Yaani wewe unakula, unakunywa karibu chupa mzima ya chai. Alafu unakula chakula ya 400, alafu wewe unatoa 50.
50.
Sasa wewe nikusaidia ama nikulete shida zaidi? Unaona? So katika Uislamu haijafunzwa hivyo, ni mtu akifa anazikwa kwa haraka siku hiyo hiyo. Kama kutakuwa na kitu inaitwa emergency, wewe najua umesoma shule, so unajua emergency.
Imani.
Yaani emergency ni kwa mfano hata kuafya mimba, kutoa mimba ni makosa, si unajua?
Ndio,
Lakini daktari wakienda waseme hapa kuna emergency case, huyu dada tusipotoa hii mimba, huyu dada atafariki. Sasa madaktari wana decide lazima hiyo mimba itole, inakuwa ni emergency.
itolewe.
So katika Uislamu ikitokea emergency, labda mtu amepigwa risasi, sasa lazima apelekwe pale mochari ndio atolewe zile risasi, kwa sababu ni protocol ya serikali. Unanipata? Lakini lazima iharakishwe, si ati tena aende awekwe huko. Hata polisi wanajua huu ni mwili wa Muislamu, lazima ifanyiwe haraka. So anaweza lala siku ya kwanza ama ya pili au ya tatu. Unanipata? Kwa sababu ya emergency. Lakini mtu akifa anafaa anazikwa siku hiyo hiyo bila gharama nyingi. Alafu sisi tunafunga na ile sanda kitambaa nyeupe.
Nishaiona.
Ushaiona eh? Kama umetoka hiyo sehemu ushaiona. Hebu karibia hapa, nataka umuonyeshe Biblia. Akakaa katikati ya huyu.
Tuacha waone wote wawili.
5:5 Matendo ya Mitume. Hebu muonyeshe hapo.
Hii mambo ya matendo.
Pia Biblia inasema mtu akifa azikwe siku hiyo hiyo na usiweke gharama kubwa. Biblia pia inasema hivyo.
Biblia inasema hivyo.
Unajua hizi ni vitu hamuelezwi. Ndio unaona mnawekewa gharama kubwa sana bana.
Tena ina aya nyingi ya kuzikwa siku hiyo hiyo. Angalia, hii ni Matendo ya Mtume 5 aya ya 5 inasema hivi.
5:5. Angalia.
Anania aliposikia maneno haya
Anania aliposikia maneno hayo akaanguka akafa.
akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya.
Asanti.
Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda,
Vijana wakaondoka. Unaona, sanda ni hiyo kitambaa nyeupe, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje.
wakamchukua nje, wakamzika.
Unaona, katika Biblia watu walipokuwa wanakufa hawakuwa wanapelekwa mochari. Mochari ni biashara imeletwa ya kuhadaa na kuwanyang'anya wanyonge. Unaona eh? Kwa sababu saa hii kuweka mwili mochari siku moja ni shilingi 3,000. Wameongeza hapa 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 Nairobi 3,000 mwili kuweka. Ukiweka siku 30 ni dhiki unajiwekea, na bado hujaweka mambo ya madawa zile, ile mwili lazima iwekwe, na mtu amefariki, alafu unanunua suti kwa mtu aliyefariki. Suti inasaidia nini? Kama ndugu yako anakupenda, saa hii saa hii akununulie suti, si agojee ukufe ndio anunue suti. Hata afadhali unamwambia life, unamwambia mtu wa nyumbani ule ananipenda, asigoje nikufe ndiye anunue suti, anunue saa hii saa hii nivae. Unaona eh? Sasa kwa sababu wewe ukipewa suti ukiwa umekufa ina faida gani?
Hakuna faida,
Kwa sababu sinaenda kukuliwa na mchwa inaisha.
hamna faida.
Lakini wakati uko hai ndio vizuri upewe suti na wewe unavaa, unapiga piga raundi, ama unapewa nguo ingine nzuri unatembea nayo, si ndio hiyo?
Kweli.
Wakati uko hai. So ndio katika Uislamu mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, ni kuharakishwa, alafu hakuna gharama kubwa. So mazishi ya Muislamu kama itachukua pesa mingi, shilingi 10,000 imetosha.
Ishatosha.
Yeah, because hakuna sanduku, hakuna mambo mingi hata
Suti
Kuchinja ng'ombe.
yeah, na hakuna kuchinja ng'ombe, hakuna nini, na hata hakuna kuja kula pale. Kwa nini unakuja kula pale? We kuna msiba, we kuna msiba, unafaa kama umekuja na 500 unapatiana kwa ile nyumba, sio wewe tena unafikia ile 500 tena ukule umalize.
unakula kula nyumba ya msiba. Ai,
Mahali kuna msiba usiongeze msiba. Na nipata vizuri eh? Sio vizuri kuongeza msiba mahali kuna msiba. Watu wana shida, alafu wewe nawe unataka kuja pale ukunywe chupa mzima ya chai. Hapana. Enda ukunywe kwa harusi. Harusi ndio wakati wa furaha. Lakini wakati wa msiba wewe kuja saidia mahali utasaidia, hiyo story inaisha. Ndio unaona mazishi kama ni ya Muislamu shilingi 10,000 inatosha. Yeah. Na usijali kwa sababu mimi watu wa Western wengine wanaogopa, wanaona kama ukiwa Muislamu ati ukifa tutakuzika tu hapa Kariakoo. Sio lazima. Ukisema wewe ukifa tukupeleke pale penyu Bungoma, hakuna tatizo. Wewe ukifa tunaongea na Waislamu wa Bungoma wanaenda pale kwenyu.
Oh, unasafirishwa haraka.
Yeah, tunakusafirisha leo leo, unasafirishwa, ikifika kesho tuko pale Bungoma na tumepiga simu pale, wale Waislamu wamechimba shimo, asubuhi by saa 3 tunakuzika.
Si lazima uzikwe tu penye upo.
Sio lazima, yani haijawekwa ulazima, lakini ni bora zaidi.
sio lazima pia
Unaona, katika Uislamu ni bora pale mtu anapokufia anazikwa pale pale, kwa sababu ardhi yote ni ya Mwenyezi Mungu. Unanipata eh? So umuhimu wa Uislamu, na ni bora tena hata kuzikwa kwa makaburi ya Waislamu, kwa sababu watu wanakuja saa zingine kufanyiwa dua hapo hapo, na wewe ndio una nini, unanipata vizuri eh?
unabahatikia.
Lakini ukikataa useme mimi nikifariki lazima nipelekwe nyumbani, hakuna ati kukatazwa, mtu anakatazwa, hapana. Kwa sababu mimi najua watu wengi wanasema mimi sitaki kusilimu kwa sababu sitaki nizikwe labda hapa Lang'ata ama wapi. Hapana. Wewe ukisema unasafirishwa ni kucoordinate na wale Waislamu wa pale, na tunafanya hivyo, na wengi tumewafanyia hivyo. Mtu akisema akifariki hataki kuzikwa hapa, hataka azikwe pale kwa, tunampeleka pale anazikwa, maadamu yeye ni Muislamu na ametamka kilima cha la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu Allah, basi unakuwa Muislamu.
Illa Allah na Muhammadur Rasulullah.
Swali lingine.
Swali yangu ya mwisho, mnatoa sadaka msikitini ama sadaka haipo?
Asante sana, swali nzuri sana. Unauliza kama tunatoa sadaka msikitini ama sadaka haipo. Kwanza, sadaka ni jambo ambalo lipo na sadaka inafaa kutolewa, lakini sadaka kwa bahati nzuri Mwenyezi Mungu ameizungumzia katika Qur'ani. Inapotolewa inafaa ipewe nani na nani ana haki ya kula sadaka. 9:60 Qur'ani, hebu aone na macho yake sadaka inapewa watu gani.
Imeanza na sadaka. Sadaka, sadaka hupewa watu hawa,
Naam, naam, sikiza vizuri tena. Wewe umeuliza kama tunatoa sadaka, sikiza, sadaka inapewa watu gani?
hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Naam, mafakiri. Nasikia? Rudia, rudia aone vizuri.
Ama imekupita?
Rudia, inampita hiyo. Rudia.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri. Fakiri ni yule mtu hana mbele wala nyuma, na maskini, maskini ni yule anapata ya leo lakini kesho hana.
na maskini.
Nanipata vizuri eh? So sadaka tunaambiwa katika Uislamu ni mali ambayo inafaa kupewa masikini.
Sio mchungaji.
Sio mchungaji. Hii ya kupea mchungaji, hii ya kupea mchungaji, hiyo ni ya biashara.
Shisha.
Hiyo ni business.
Hiyo ni kufanya biashara na neno la Mungu. You are doing business with the word of God. Sadaka inapewa yule mtu ako chini yako. Wewe haufai kupea sadaka mtu ako juu yako. Mtu ako juu yako namna gani? Kwa mfano, wewe unatembea mguu, huna pikipiki, huna baiskeli. Wewe haufai kupea mtu ambaye yuko na baiskeli sadaka, kwa sababu yeye ana uwezo. Wewe haufai kupea mtu ako na pikipiki sadaka, kwa sababu yeye ana uwezo. Mtu wa pikipiki ndio anafaa kukupa wewe, sawa? Naye mtu yuko na gari ndio anafaa kupe labda mtu wa pikipiki ama mtu wa chini. So sadaka huwa inapewa wale watu wako chini. Na nipata vizuri, ili ule atoke katika ule umaskini wake. Unasaidia mnyonge. Sawa, sio mnyonge asaidie tajiri. Kwa mfano wewe unaenda kupatia mchungaji anatembea na Range Rover, unampatia 1000, na wewe tunakaa na wewe hapa kijiji, na huyo mchungaji anakaa Karen. Wewe na huyo mchungaji nani ako na akili sasa?
Huyo mchungaji ndiye ako na akili.
Kwa sababu wewe unamuongezea pesa na anaishi Karen, na wewe tunaishi na wewe hapa kijiji, na kuna jirani yako hapo next analala njaa. Hiyo 1000 ungechukua nunulia jirani, mtoto wa jirani viatu. Hiyo ndio sadaka kubwa Mungu anataka. Taka vizuri, umempata vizuri eh? So sadaka huwa tunatoa kama Waislamu, lakini tumehimizwa sadaka yetu huwa tunapatia wale wanyonge, wale maskini. That's why ukiangalia katika jamii ya Kiislamu watu wengi huwezi pata umaskini uko mwingi sana, hapana, kwa sababu wale matajiri ndio wanapatia wale maskini, sio maskini wapatie matajiri, hapana. It does not work like that. Na kama ni msikiti inajengwa, matajiri ndio wamehimizwa na Mwenyezi Mungu, wale ambao wako na uwezo wanatoa mali yao wanajenga msikiti, sio lazima ichangishwe kwa kila mtu, hapana. Napata vizuri eh? Kwa sababu mtachangishaje msikiti? Kwa mfano tunafanya mchango wa msikiti na wewe ni bilionea unatoa shilingi 200,000 na maskini atoe 1000. Hii ni kuchezea Mungu. Na wewe uko na mchezo ya kusema hiyo msikiti yote gharama yake naweza jenga kwa ajili ya Mungu. So Waislamu wanajitolea kwa sababu wanajua malipo yao ni kwa Mwenyezi Mungu, hawalipwi na binadamu. Unanipata vizuri?
Kwa Biblia bado ama
Kwa Biblia pia inasema sadaka ipewe maskini, lakini nyinyi ndio hamsomewi. Lete hiyo Biblia 18:18 kitabu cha anasema hii, kwani ni kwa Qur'ani peke yake?
Mathayo, Luka
Hapana, hata kwa Biblia iko. Ni venye nyinyi hamsomewi hizi.
18:18.
18:18 Luka, msikie Yesu kwanza.
Luka inasema, angalia babu.
Nataka umuonyeshe ndio ione vizuri, maana maswali yake sensitive sana.
Angalia hapo. Tena huyu ni Yesu eh?
Ehe. Naam baba.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Ehe. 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 Kwanza tambua huyu ni mtu mkubwa, maanake labda ni tajiri ama nini, utajua hapo chini.
Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Yesu akamwambia, kwa nini unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Ila asanti, asanti, ehe, asanti, ehe, ehe,
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
asanti, asanti,
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni wangu.
nimeyashika, asanti,
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
ehe. Sikiza, akaambiwa wewe umepungukiwa na neno moja bado, malizia.
Viuze ulivyo navyo vyote,
Sikiza, anaambiwa uza ulivyo navyo vyote wewe tajiri.
ukawagawanyie maskini.
Allah, Yesu anamwambia ukiuza sio ulete 10% kwangu ati mimi Yesu. Si Yesu alikuwa anasema yeye ni mchungaji mzuri. Sasa Yesu hajamwambia ukiuza uniletee mimi. Yesu anamwambia ukiuza ugawanyie maskini.
Mpe maskini,
Maskini
Kwa sababu
nawe utakuwa na hazina mbinguni.
So unaambiwa ukitoa sadaka yako ukipatia maskini ndio unapata hazina bingu.
mbinguni.
Sasa wewe hizo siku zote umepoteza sadaka. 14:14 Luka, sikiza.
Mambo ya Luka 14:14 inasema,
Hata wakati unaita ile mnaitanga sherehe, Mungu anakuambia uite maskini.
unaita maskini wakati unafanya sherehe, sio tajiri.
Sikiza 14:14, sikiza. Angalia 14:14.
14:14 inasema, nawe, angalia hapo, nawe utakuwa heri kwa kuwa hawa
Ehe. Ehe. Naam. 14:13 anza.
13 eh?
Acha ni 12 nianzie 12. Akamwambia, na yule aliyemwalika ufanyapo chakula cha mchana
Naam. Sikiza, unapofanya chakula cha mchana au jioni,
au jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali,
Naam, usiwaite wenye mali.
wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo, bali ufanyapo karamu waite maskini.
Sikiza, unapofanya karamu uwaite maskini, usiite tajiri ati kwa sababu kesho naye tajiri atakuita.
Atakuita.
Hapana, ukiita maskini hautarajii maskini kukuita kesho, lakini malipo unatarajia kwa Mungu. Malizia, uita maskini.
Haijashuka, haijashuka. Bali ufanyapo karamu waite maskini,
Waite maskini katika karamu yako, vilema, wale watu ambao wako viwete.
vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hawa hawana cha kukulipa.
Nawe hao hawana cha kukulipa. Ukiita kilema, ukaita maskini, hana kitu ya kukulipa. Malizia chini, kwa maana
Kwa maana utalipwa katika ufufuo wenye haki.
Asante. Kumbe wewe hata ukifanya karamu unaambiwa utarget maskini, kwa sababu maskini hana cha kukulipa.
Maskini.
Usiite matajiri, matajiri kesho naye atakuita kwake ili mlipishane. Unanipata eh? Kwa sababu ana lakini ukiita maskini ili ulipwe na Mungu, that means Mungu anakuonyesha sadaka yoyote target kwa maskini, kwa sababu kwa maskini hauna hope ati kuwa anakulipa. Hapana, wewe unatoa kwake ili ulipwe na Mungu. So wewe unategemea malipo kwa nani?
Malipo unapata kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Yeah. So sadaka patia maskini.
Swali lingine
Na Yesu alikataa sadaka. Yesu maisha yake hajai kula sadaka.
mwenyewe alikataa.
Hajai kula sadaka maisha yake, na amekataa. 12:7. Nakupa nafasi.
Mathayo 12:7 inasema.
Ungekaribia kidogo ali aione, ingekuwa mzuri sana, anaiona hapa.
Oh, hapo.
Hapo katikati ndio aione kabisa.
Haya.
12:7 Mathayo.
12:7 Mathayo inasema, lakini kama mungelijua maana yake maneno haya,
Naam. Yesu anasema kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala.
nataka rehema wala si sadaka.
Yesu anasema hataki sadaka.
Sadaka.
Na kama Yesu hakuchukua sadaka kwa watu, wachungaji walijifunza kwa nani kuitisha watu sadaka, wakati sadaka ni mali ya maskini?
Hapo bado.
Ama wachungaji ni maskini,
Maskini gani mtu anaenda na Range Rover, na mtu Range Rover yenyewe inatoka 37 million. Mtu ananunua gari ya 37 million alafu anakuitisha 500. Hii ni mchezo ya kucheza sana. Hii mali ndio unaona tuko na maskini wengi, kwa sababu mali ya maskini inakuliwa. Hata kitu inaitwa 10% kwanza hiyo hayakuna. Kuna kitu inaitwa 10%. Ile kitu
Wachungaji sasa inafaa wakule wapi?
waenda wafanye kazi.
wachungaji wanafaa wafanye kazi.
Oh.
Si hata sisi tumetoka kazi.
Kwa nini asifanye kazi ya kule nini? Aende afanye kazi, asitarajie kula kwa ajili ya haki ya watu, afanye kazi. Kama yeye ni maskini ndio ako na haki ya kupewa, ndio aanzishe biashara. Lakini sio ati ategemea kulie watu kila wakati. Hapana, hiyo ni kufanya biashara, kwa sababu Yesu anasemaje? 10:7. Sikiza wanafunzi wake aliwakataza hiyo biashara ya kuchukua chukua hela kwa watu. 10:7.
Ndio angalia hapo. Yesu alikuwa na mali na mbona hakuchukua sadaka?
10:7. 10:7 kitabu cha
10:7 kitabu cha Mathayo inasema, na katika kuinenda kwenu
Naam. Hawa ni wanafunzi wanaambiwa katika kuenenda kwenu nyinyi wanafunzi, hubiria watu mkisema
hubirini mukisema, ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa Mungu umekaribia, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure,
Mumepata hiyo kipawa bure, toeni bure.
toeni bure.
Usilipishe muujiza. Wewe unalipishaje muujiza wakati Mungu amekupa bure? Ati unauza mafuta ya upako, na wakati kama ni ya upako si Mungu amekupa bure, unauza ya nini?
Ay, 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 ay.
Malizia.
Msichukue dhahabu
Usichukue dhahabu kwa watu, wala fedha usichukue kwa watu,
wala fedha wala mapesa.
wala mapesa usije ukaitisha watu ati ndio wafanyie muujiza. 10:7.
10:7 Mathayo.
So ufai kwenda ati ukifanyia watu mambo ya Mungu ati unaambia leteni sasa niwalipishe. Na wewe utalipwa nini na Mungu?
Ay, ay, ay.
Kama umelipwa hapa duniani unatarajia nini kulipwa na Mungu? Fanya kwa ajili ya Mungu. Ndio unaona Yesu hajachukua sadaka kwa watu, na hakuna nabii aliyechukua sadaka kwa watu. Manabii walikuwa wanapewa zawadi lakini sio sadaka. Umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Sasa wewe umesema huna swali lingine?
Swali lingine? Any question?
Swali yangu hiyo ndio ilikuwa swali langu la mwisho.
Hiyo yako ya mwisho.
Haya.
3:19 Qur'an. Tukupe dini kwa sababu wewe umesema huna dini.
Na wewe yako hujauliza.
Tunakupatia nafasi.
Alafu mzee wetu akaribie. Nafasi ya kwako. 3:19
3:19 Qur'ani yasema.
Naam.
Angalia hapo babu. Hii ni 3:19.
Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Ala, Mungu anakuambia dini ya kweli mbele yake ni Uislamu.
Uislamu.
626 Qur'ani.
626 inasema. Angalia vizuri tu.
Najua yeye ameniambia hana dini.
Ni kukufundisha tu. Huna dini kwa sababu
Sio vizuri utembee bila dini.
Bila dini nayo kukaa ni shida.
626 Qur'an.
Na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Na hii dini ya Uislamu Tunaambiwa Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, Yani haina kona kona.
Nyooka.
Sawa eh? Sasa tuulize Mungu, huyu hana dini, unamuhusia afanye nini? Huyu hana dini. Mungu anasemaje? 5:3 Qur'an.
5:3 Qur'ani inasema.
Mungu anakueleza tu kitu kidogo tu, labda wewe sasa ukatae.
5:3.
5:3 Qur'an.
Leo nimekukamilisheni dini yenu.
Mungu anatuambia leo amekamilisha dini yetu
na kutimizieni neema yangu,
na Mungu ametutimizia neema yake, na Mungu ametupendelea
na nimekupendeleeni, Uislamu uwe dini yenu.
Ala, Mungu ametupendelea Uislamu uwe dini yetu.
Dini yetu.
Kumbe Mungu pia wewe amekupendelea uwe Muislamu.
Muislamu.
Uko tayari ama bado?
Uko tayari kuwa Muislamu?
Kuwa Muislamu ni free, ni maneno mawili. Hakuna membership card, na unaingia msikiti yoyote maadamu umeona ni msikiti, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unaingia pale unamwabudu Mwenyezi Mungu. Hakuna membership card wala nini. Sisi zote tumeshikanishwa na kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na uzuri wa Uislamu, ukiingia kwa msikiti, hata governor akaja kwa msikiti na wewe ndio umetangulia, wewe hauwezi kuondolewa pale mbele ati governor awekwe hapo mbele, hakuna. Wewe umekaa, yeye atakaa huko nyuma. Yaani Uislamu watu wote wanawekwa level moja. Wanakujanga hawa mawaziri akina Duale kwa msikiti, na wewe ni maskini, wewe ndio uko mbele, wewe unabaki hapo hapo, yeye anaswali huko nyuma kwa sababu kama Yaani Uislamu unaweka watu wote katika level moja, na hakuna siasa katika msikiti, maharamu.
amechelewa.
Kama uko na wewe unataka siasa huko nje ya msikiti, kwa sababu pale kila mtu anaabudu Mungu. Lazima uheshimu rights za watu, waabudu Mungu, akimaliza mambo hiyo ingine uko nje, na ukubwa wako uko nje, sio kwa msikiti. Kwa msikiti kuna mtu anaitwa imamu, ndio kiongozi. Unanielewa?
Nimekuelewa.
Na hakuna activity ya VIP kwa msikiti. Imewekwa mkeka, kila mtu akae hapo chini. Hata rais akija anakaa hapo hapo, akiwa ni Muislamu hapo hapo chini. Uko tayari ama bado?
Bado.
Bado eh. Kuna swali ya ziada?
Haya, na yako.
Asante kaka. Na swali yako mbili karibu Mzee wangu ni wewe unarudi hapa eh.
nafasi yako, nafasi yako.
Nafasi ya kwako. Wanakuita nani?
Mimi naitwa Shelton.
Eh?
Naitwa Shelton.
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 Oh, asante. Muislamu eh?
Si Muislamu.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu? Najua tukikaa huko ndani sana watu wengi wana propaganda kuhusu Uislamu. Na lau tungetoka wakatueleza tukajua ni nini, alafu na sisi tunawajibu kama sisi Waislamu wenyewe. Swali gani ungetaka kuuliza Waislamu?
Nilikuwa nauliza, unaweza oa Muislamu ukiwa we pengine ni Mkristo na usisilimu?
Asante sana. Kwanza kuoa Muislamu na usisilimu, kwanza ni makosa kusilimu kwa sababu ya kuoa. Pata vizuri eh? Hakuna dini katika Uislamu inaruhusu usilimu kwa sababu ya kuoa. Kuwa Muislamu unakuwa Muislamu kwa ajili ya Allah. Kwa sababu unaweza silimu kwa sababu ya kuoa, ukaoa huo msichana leo, akimaliza mwezi mmoja akakufa. Sasa itabidi urudi katika Ukristo kwa sababu kile kilikufanya usilimu kimeondoka. So kusilimu kwanza haiambatani na kuoa. Kusilimu na kuoa vitu mbili tofauti kabisa. Because kusilimu ni ahadi unachukua wewe na Mwenyezi Mungu. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah, yaani hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah, yaani na nimeshuhudia ya kwamba hapana, na nimeshuhudia ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. So ni wewe unachukua ahadi na Mwenyezi Mungu. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Hapo haingii mambo ya ndoa. Ndoa ni story nyingine. Napata vizuri eh? So usiwahi hata kuwa na fikra ya kusilimu ndio uoe. Hiyo habana.
Pili, hauwezi kumuoa Muislamu kwa sababu kuna masharti. Mtu ili aoe Muislamu kuna masharti ya kwanza. Lazima awe Muislamu kama yeye. Kwa sababu kuna ndoa, katika ndoa kuna mambo mingi lazima yaambatane. Na nipata vizuri eh? So Waislamu tumekatazwa kuwapatia wasichana Waislamu washirikina. Sikiliza Qur'an nasemaje? Qur'an 2 220 na ngapi?
Qur'ani 2:223 26.
Niangalilie hapo.
223. Na hiyo ndio itafungwa na nani?
Mungu na imamu.
Sasa itafungwaje na imamu na wakati wewe uko kanisani?
Na wewe si Muislamu.
Na nipata? So hiyo haingiani, hakuna. Haya nitakunini Ali ataniangalilia hapo kama inatoka ni 200 taipata tu. Mmenielewa? So hiyo hakuna.
Hata kuna 5 5 pia.
Nimekuelewa. Na nilikuwa nauliza ingine.
Qur'ani 221 5 5 bado hiyo sio hiyo.
Hata 5 5. Wala msiwaoe. Angalia hapa.
Muonyeshe aya ione vizuri ndio hizi.
Wala angalia haya ndio 221.
Ni Qur'ani 2:221. Najua pia akili inaenda inaingia nini?
Wala msiwaoe wanawake washirikina
Msiwaoe wanawake washirikina
mpaka waamini.
mpaka waamini.
Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko mwana muungwana mshirikina, hata ingawa kakupendezeni.
Asante. Asante.
Wala msiwaoze wanaume wenu washirikina
Asante.
wanawake Waislamu mpaka waamini.
Asante.
Na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana mshirikina, hata akikupendezeni.
Unasikia? So unasikia? So mshirikina kwanza ni nani? Wewe unajua mshirikina ni nani?
Mshirikina. Mi kwa nini, kwa tafsiri yenye naelewa, mshirikina ni yule mtu anaamini mambo na uchawi.
Sio hiyo.
Mshirikina sio yule anaamini mambo na uchawi. Pia mchawi ni mshirikina, lakini ushirikina imeingia katika kategori tofauti.
Huyo pia ni mshirikina, lakini
Mshirikina ni yoyote anaamini kuna Mungu zaidi ya mmoja. Kama utaamini Mungu ni watatu, unaingia katika grupu ya washirikina, kwa sababu wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu. Ukisema Mungu ana mtoto, pia umeingia katika kategori ya mshirikina. Ukisema huwezi kuabudu Mungu direct, lazima upite kwa fulani, tena umeingia katika ushirikina. Ndio unaona sisi Waislamu hatuabudu Mungu kupitia kwa Muhammad, hatuabudu Mungu kupitia kwa Yesu, hatuabudu Mungu kupitia kwa Ibrahimu. Tunaabudu Mungu direct, kwa sababu Mungu ametuumba na anajua tuko hapa, na anajua tutaishi miaka ngapi, na anajua tutakufia wapi, na anajua tutazikwa na nani. Na kabla hata tujamuomba, Mungu anajua tunachotaka kumuomba, so tunamuomba direct, hakuna haja ya kupita kwa mwingine. Unielewa?
Nikuelewa.
Ndio hiyo. Haya, swali lingine?
Swali lingine nilikuwa nauliza, kuna wanyama wanaitwa nguruwe, walikosea nini Muislamu kwa sababu hawakaribiani na Muislamu?
Naam. Swali yako ni ya kali sana. Anauliza hawa wanyama wanaitwa nguruwe wamekosea nini Waislamu?
wamekosea nini?
Kwa sababu Waislamu hawapendi kukaribiana na hawa wanyama wanaitwa nguruwe. Kwanza, nguruwe hajakosea Muislamu. Nguruwe ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu, hajakosea Muislamu na chochote. Ila nguruwe tumekatazwa kula nyama yake na Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu alipoumba nguruwe anajua sababu gani amemuumba, lakini akatukataza tusile nyama yake. Kwa nini? Kwa faida yetu, kwa sababu Mungu anajua ni kwa sababu gani. 6:145 Qur'ani. Sikiza, Mungu ndiye amekataza watu kula nguruwe. Na nguruwe pia, ukiona mtu anazoea kula nguruwe unakaa mbali naye, kwa sababu anaweza kula pia binadamu.
Anaweza kukula pia.
Na nitakupa kwa sababu kuna similarity za nguruwe zinaingiana na binadamu. Sikiza habari 6.
6:45 inasema, sema sioni katika yale niliyofunuliwa mimi,
Sema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema haoni katika yale aliyofunuliwa niliyoletewa wahi, sioni
niliyoletewa wahi, sioni kitu kilichoharamishwa kwa mlaji kukila isipokuwa kiwe ni mzoga
kukila. Mzoga unajua ni nini?
Mzoga ni mnyama aliyekufa.
Ukipata mnyama amekufa na hajachinjwa, sisi Waislamu hatuwezi kula. Na nipata vizuri eh? So kwa sababu haujui yule mnyama kwanza amekufa kwa maradhi gani, na unaweza kula ile maradhi yakakuwa athiri. Malizia.
au damu inayomwagika.
Au damu. Damu si unaijua?
Najua.
Sisi hatukuli damu wala hatukuli mutura. Mutura ni damu inawekwa ndani. Ila Ile small intestine ama large intestine, ukichukua uweke nyama, ukatakate nyama ama usiage nyama, uweke nyama peke yake, hiyo tutakula. Lakini usiweke damu, usichanganye na damu. Damu tumekatazwa kula damu. Malizia.
Au nyama ya nguruwe, kwani hivyo ni uchafu.
Au nyama ya nguruwe. Sikiza, tunaambiwa nyama ya nguruwe ni uchafu. Hii ni Qur'an, si umeona eh? So Qur'an imetukataza kula nyama ya nguruwe. Pia Biblia imekataza. Na mimi najua we huko unajua 11:7 Walawi.
Hii mambo ya Walawi 11:7 inasema.
11:7. Pia Biblia imekataza watu kula nguruwe.
Kwani unakulanga?
Nguruwe. Sijakula mara moja.
Lakini ulikula kula mara nyingi.
Sikiza 11:7 Walawi.
Sikiza, Mungu ndani ya Biblia anasema ukikula nguruwe we ni moto ya kuwaka.
11:7 Walawi kwanza.
Na nguruwe, angalia hapa.
Na nataka uone na macho yako.
Na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato,
Na nguruwe, yani nguruwe ana zile hooves zake,
ni mwenye miguu iliyopasuka kati,
Yani miguu yake imepasuka katikati nguruwe, Nguruwe hana kitu inaitwa chewing cud.
lakini hacheui,
Chewing cud ni pale unapoona ng'ombe amelala, anarudisha zile chakula zake. Unanipata vizuri?
anatafuna.
So nguruwe na binadamu ni the same. Kwa sababu binadamu hana chewing cud. Wewe ukila ugali hakuna, hatuwezi irudisha tena ukaitafuna tena. Lakini ng'ombe ikikula majani, ikitulia inarudisha, unaona bado inaendelea kula ile kusiaga ile majani. Unanipata vizuri? Mbuzi hivyo hivyo. Mbuzi ikikula ikikaa chini tena inarudisha, inaanza kuku. Sasa nguruwe unaambiwa haina hiyo chewing cud, ndio inaitwa chewing cud. Malizia.
Yeye nguruwe ni najis kwenu,
Yeye nguruwe ni najis kwenu.
msile nyama yao,
Angalia, Biblia ndio inasema msikule nyama ya nguruwe, ndio hii.
msile nyama yao, wala msiguze mizoga yao.
Kwani
Hawa nguruwe ni najis kwenu.
unaona? So Biblia ndio inasema nguruwe ni najis, msikule nyama ya nguruwe.
Nguruwe.
So ukiona mtu anayekula nguruwe, ujue yeye kwanza anapinga Biblia na anapinga Qur'an.
Napinga Qur'an.
Huyo ni mtu anapinga vitabu vyote.
Je, Biblia inasemaje ukikula nguruwe?
Ngoja kabla hujauliza hiyo ingine, kuna moja unasomewa hapa ambayo inasema ukila nguruwe Mungu atakuchoma. 65:4 Isaya.
Waketio kati ya makaburi
Waketio kati ya makaburi
na kulala katika mahali pao pasiri,
na wanalala katika sehemu zao za siri.
walao nyama ya nguruwe
Hawa watu wanapenda kula sana nyama ya nguruwe na mchuzi, vitu vinavyomchukiza Mungu.
na mchuzi wa vitu vichukizavyo u katika vyombo vyao.
Asanti.
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Watu ambao wanajiita ni watakatifu kuliko watu wengine.
Watu hawa ni moshi puani mwangu,
Watu hawa ni moshi. So mtu anayekula nguruwe ni moshi puani mwa Mungu. Malizia.
moto moto uwakao mchana kutwa.
Moto. Moto. Unasikia, mtu anayekula nguruwe, Mungu akimuona hivi anaona huu ni moto unatembea.
Ni moto ya kuwaka.
So nguruwe ni najis, Mungu amekataza usikule nguruwe. Na kuna watu wanafanya uchawi na nguruwe. Anachukua mafuta ya nguruwe, anapaka mtoto, anasema ni kinga ya uchawi ama kinga ya majini. Maanake huyu mtu ni mshirikina, anaamini nguruwe ndio inakinga mtoto wake, haamini Mungu ndio anakinga mtoto wake. Mwingine anachukua mfupa ya nguruwe anaweka kwa nyumba yake, anasema hii nyumba yangu hakuna mchawi anaweza ingia ama mtu anaweza niroga. Maana yake kinga yake ni nguruwe, ni mfupa ya nguruwe, sio Mungu. Wewe unafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu. Hauwezi rogwa na yoyote kama Mungu hajaruhusu. Hauwezi pata madhara yoyote kama Mungu hajaruhusu. Hauwezi kufa kama Mungu hajaruhusu ukufe. Hakuna kitu kinaweza kukupata kama Mungu hajaweka right, hakuna. Sawa eh? Swali lingine?
Leta ingine.
Sasa nilikuwa nauliza kumaanisha sasa kama nguruwe achewi na kuku achewi, kumaanisha haifai tukule.
Kuku ni tofauti na nguruwe.
Ni tofauti na nguruwe.
So Mungu ametaja kuku kwa sababu birds zimehalalishwa. Kuku nini hizo ni mada ingine. Kwa sababu hiyo sio kama huyu mnyama. Mungu amekuja specific kwa nguruwe na akaeleza kwa nini huyu nguruwe amemkataza. Yeah. Akaeleza visababu kadhaa.
Ama unatafuta nafasi ya kukula.
Lakini kwa Qur'ani Mungu amekataza.
Mungu amekataa.
Mungu akikataa amekataa. Sasa wewe hufai kujibishana na Mungu. Ni sawa sawa.
Huwezi uliza Mungu bana,
Angalia, wewe uliandika barua uzaliwe Kenya.
Sikuandika barua.
Eh?
Sikuandika barua.
Sasa kwa nini basi usikae tena uanze kuuliza Mungu, wewe Mungu mbona huku nifanya nizaliwe huko Amerika ama nizaliwe State House ama wapi?
mbona umeniumba Kenya?
Wewe hauna hiyo, ni Mungu mahali alikuweka. Wewe uliandika uzaliwe ukiwa mwanaume. Ni Mungu tu anajalia, unazaliwa na unawekwa kwa ile kabila uliwekwa na family uliweka.
Sikuandika.
Wewe sio wewe ulisema nataka hii family, hapana. Ama wewe ulichagua hiyo family yenu?
Sikuchagua.
Au kuchagua, wewe umejipata pale basi. Na ndio unaambiwa Mungu ana alaani mtu anayekata kizazi.
Yaani mtu ambaye amezaliwa kwa family, labda akaona ile family ni maskini, yeye akapata pesa akakata uhusiano na ile family, Mungu anamlaani huyo mtu kwa sababu anakata kizazi.
Akakata
Unafaa kuunga kizazi. Ujui sababu gani Mungu amekufanya uzaliwe kwa hiyo kabila na hiyo familia. Mungu peke yake ndio anajua. Wewe una habari.
Ndio.
Alete swali lingine.
Nilikuwa nauliza kama Muislamu unaweza tumia neither ulevi yoyote ama hizi dawa za kulevya zozote?
Asante. Swali yake nzuri. Anauliza kama Muislamu anaweza tumia dawa za kulevya, anaweza kula kamuguka, anaweza kuvuta sigara, anaweza kunywa bangi, yani anaweza kula dawa ya kulevya, cocaine nini, pombe, chang'aa ama akanywa kabuza.
Kamuguka hivi.
Sikiza Mungu anasemaje 5:90 Qur'an.
Kabuza hivi. Ama kavuta kabangi hivi.
Sikiza 5:90 Qur'an. Mungu amejibu hiyo swali kitambo sana.
Inasema hivi. Mungu alijibu zamani sana.
Mambo ya ulevi.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari. Unaona hii kamari watu wanasema sport pesa sijui nini, hii watu wana beti nini, hizo betting hizo.
pata potea,
Sikiza habari.
na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mshale ya kupigia ramli.
Na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, yani kuwa mchawi, ile kupigia ramli. Kama hao watu wanakuambia ati uende akusafishie nyota yako. Kwanza mtu ukisikia anakuambia nyota, huyo ni mchawi kimpango.
Na kuna wale wanaweka mabango hapa
Wewe nyota yako itakuwaje iko na uchafu? Ukitaka nyota yako isafike, omba Mungu. Hakuna binadamu anaweza kusafishia nyota, Mungu peke yake. Malizia
ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu,
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu.
So Mungu ametukataza mambo ya ulevi, ulevi yoyote, iwe sigara, iwe miraa, iwe nini, iwe bangi, iwe ulevi yoyote, kitu yoyote ambayo utakunywa ikubadilishe akili zako, kwa sababu wewe unachukua kamogoka unachonga, kakishika, unaanza kuona ile ploti Unaona ile ploti unaishingi ni yako, na kumbe hata hujalipa rent, na wewe unaona ni yako.
Yoyote, iwe mogoka, hizo nyumba zote unaona ni zako.
Sasa hiyo imekubadilisha akili zako. Mungu hataki, anataka uwe soba. We kunywa supu, kunywa maziwa, kunywa kitu ambayo ikubadilishe akili, kwa sababu ulevi ina hasara kubwa kuliko faida. Because hiyo steam ni ya muda kidogo, alafu kesho inabaki pesa ulipoteza na steam imeenda tena, inahitaji ulevi vingine, na landlord ako hapo kwa mlango, wewe lipa nyumba ama nifunge. Sasa afadhali ile ungetumia ungeweka na uongeze ya leo, utalipa nyumba. So hasara ya ulevi ni mingi kuliko faida. So Mungu anasema achana na ulevi yoyote.
Haya, swali lingine.
Elewa?
Swali lingine.
Haya, uko karibu kuwa Muislamu. Nafasi iko, kama uko tayari, karibu sana kuwa Muislamu. Ni free, sawa eh? Haya,
Nani alikuwa na swali? Karibu karibu ndugu yangu.
Au siende pumzika tu, kama unataka utapata swali lingine, ni sawa.
Uliza tu swali. Uliza tu.
Hakuna shida. Maswali mimi wananiita Salim kwa bahati nzuri. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Andrew.
Andrew, asante sana. Mimi Muislamu.
Mimi Mkristo.
Wewe Mkristo, asante sana, ubarikiwe. Ehe, swali gani ungekuwa nayo kwa Waislamu?
Kwa Waislamu nimefurahia hiyo maandishi zao, Lakini kuna ingine haindamani na kwa Kristo.
Naam baba. Asante.
Ya kwanza nimesikia vile mnaeleza upande wa kodi. Kodi kuna Kodi tax.
kodi. Hatujazungumzia tax.
Hapa kwanza uelewe, hatuzungumzii tax ya serikali. Sisi tulizungumzia kitu inaitwa sadaka.
Sadaka. Yeah.
Sadaka ambao watu wanaibiwa siku hizi na imekuwa ni business. Hiyo ndio tunakata, tunasema sadaka ipewe maskini.
Sasa niko hapo hapo.
Hatutaki watajiri wapewe, kwa sababu sioni haja mimi nichukue 500 niende nikapatie mbunge wa hapa 500. Hiyo itakuwa ni ujinga. Mbunge ndiye anafaa kunipa kwa sababu ana uwezo. Sasa vitu vingine lazima ubebe pia akili ukienda.
Hapo nimesikia vizuri.
Haya, karibu sana.
Sadaka upea maskini.
Yeah.
Hiyo maswali nimesikia na nimeitika. Sasa nikikuja kwa Kristo na ambaye Waislamu wanamuita Isa. Ni kweli? Sasa kwa Mkristo, Kristo Yesu ama Isa, kuna mtumishi mmoja alimuuliza, kwa kodi unasema nini mwalimu? And akaambia hawa watu, muendeni pale baharini mutege samaki, mkitega samaki moja mtoe sekeli mbili. Sekeli moja mpe Ruto, sekeli moja mpe wale wa mlemavu. Mnasema nini Waislamu?
Asante sana.
Kwanza swali yako nzuri, ila sasa imeingia kwa mambo ya serikali. Kodi lazima ulipe ya nchi. Hiyo kodi ni tofauti na mambo ya sadaka. Yeah. So kodi ni pale kama uko na nyumba yako kuna land rate lazima uende ulipe kwa serikali.
Kodi ni pale unafanya biashara lazima uwe na KRA, inaitwa KRA pin.
KRA.
Lazima urudishe returns. Hiyo ndio haki ya nchi. Ya, na nchi polisi hawezi kuja kukuuliza kwa nini haujatoa sadaka. Hapana. Sadaka ni mambo ingine na kodi ni mambo ingine.
Ndio Yesu alisema ya Kaisari mpe ya Kaisari, ya Mungu mpe Mungu.
Unaona, ndio Yesu akasema ya Kaisari mpe Kaisari, ya Mungu mpe Mungu. Sasa hii ya Mungu mpe Mungu kwa sababu Mungu hakuli. Hii inapewa masikini, ndio wana represent.
Maskini
Hapo ni kweli.
Umenipata vizuri eh? Lakini hii kodi we lipa. Kama we uko na nyumba zako, we lipa kodi ya serikali.
Ndio nchi yetu isikue.
Iendelee.
Usipolipa we utashikwa na watu wa KRA na utaenda ndani Kamiti.
Hapo ni sawa. Narudi tena.
Rudi tena sasa.
Sasa wachana hiyo ya siasa, sisi tuna mambo ya dini. Hiyo ya nini lazima ulipe.
Haya, kwa dini ya Islamu na Wakristo unapata Waislamu wako na wanawake kama 4 mtu mmoja, na Mkristo yule anahubiri ama pastor hakuna moja.
Naam. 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 Naam.
Hapo mnasema nini?
Tunasema kwanza labda ule Mkristo labda hana nguvu ya kimwili.
Hana nguvu,
Sawa eh? Labda afya yake haiko sawa. Kwa sababu pia kuoa kuna vitu ina determine ndio uoe. Kitu ya kwanza ni afya ya mwili. Sawa eh? Sasa ikiwa afya yako iko sawa, wewe unaweza kimbia hii kiwanja mara saba. Hii kiwanja unakimbia mara saba. So nikisema kukimbia hii kiwanja wewe unajua kuna michezo inafanyangwa usiku. Sasa kama wewe unaweza enda mara saba na bado unabaki na nguvu, na binti ya mtu hapa yeye akienda mara mbili ameumia.
amechoka.
Sasa hakuna haja uumize binti ya mtu hapa, na Mungu pia amekujalia mfuko yako imenona. Maanake unaweza weka kitushuru na Karen. Maanake wewe mambo yako ni mzuri. Badala ya kwenda kuzini, uwe na mpango ya kando, enda uoe mke wa pili na ujulishane, kwa sababu siku utakayokufa hakuna haja tena waende kotini kufunga usizikwe ati mpaka wagawane mali. Hapana, ni wakati tu uko hai usema mimi niko na wake wawili na nikifariki hii mali ni ya mke wa kwanza, hii ni ya mke wa pili. Usamaliza hiyo fitina. Lakini shida yenu wa Kristo, nyinyi mnasema mko na kamoja, lakini uko na mwingine na uko na watoto wanafanana na wewe kabisa, na wakienda DNA watoto ni wako. Unaona? So nyinyi huwa mnaficha. Lakini sisi Waislamu tunatoka hadharani, mimi niko na wawili au niko na watatu, ili kukitokea kitu yoyote ule mwanamke pia asipate shida na wale watoto. Na vitabu vimekubali. Mzungu ndiye ameleta hii mila za mke mmoja. Sikiza habari 4:3 Qur'ani.
Angalia 4:3 Qur'ani. Allahu akbar.
Lakini Mungu amekuambia sio lazima uwe wake wawili.
Sio lazima wewe
Wewe kama una nguvu, sikiza habari Mungu amekupatia hapo 4:3 Qur'ani, muonyeshe aone.
ndio hii. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asanti.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake, madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu.
Asanti. Wawili au watatu au wanne tu.
Na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu,
Na ukiona hauwezani na wake wawili, basi
basi oweni mmoja tu.
Mungu anakuambia kama wewe unajisikia mwenyewe, unaona siwezani na wake wawili, ukae na ngapi?
Mmoja.
Moja.
Ya, Qur'ani peke yake duniani ndio imekubali mtu kama huna uwezo weka na bibi moja. Ya, usioe wawili alafu ushindwe, uwezi hata kulisha huku, uwezi hata kitanda huwezi.
Ushinde kulisha kwa kitanda, uwezi,
Sasa wewe unadhulumu wale wanawake, ni kuwadhulumu.
unadhulumu wale wanawake
So kama unaona huwezi, wachana nao, weka na mmoja. Usioe hata wawili, wewe kaa na kamoja. Hakuna mtu anakulazimisha uwe wake wawili, ni wewe kulingana na uwezo wako. Ukiona una uwezo na Mungu amekupa afya vizuri,
Yeah.
na mfuko imenona,
na mfuko pia imenona, kwa sababu lazima wakule.
Nauliza hapa kwa Kristo.
Kwa sababu katika Uislamu mwanamke si ati ni yeye, sio kama ati nyinyi mnafanya sijui mnaifanyanga sharing. Wewe mwanaume ndio uko na majukumu ya kumlisha, wewe ndio provider.
wewe ndio provider.
Unanipata eh? Katika Uislamu ndio hiyo, wanaume ndio provider. So ndio breadwinner.
Yes.
So dada unamwacha mambo yake ndio hivyo.
Hapo ni sawa. Nimekubali Waislamu elimu zao ama kuelimisha watu ni sawa, lakini nauliza upande wa hawa Wakristo wamejifunga kama yule ambaye mtumishi wa Bwana bishop pale, inalazimisha, iko maandiko inalazimisha yeye akae na mke mmoja, juu asikuwe na tamaa pale mbele amepata ingine, juu yeye ni muongozi katika kanisa.
Naam baba. Naam baba. Naam.
Hapo bado mnasema kitu?
Kwanza mtu anayefuata Yesu, anayesema anafuata Yesu na Paulo, Kwanza tunashangaa anaoa kwa nini? Kwa sababu Yesu mwenyewe hakuoa.
Hakuoa.
Ama alioa?
Hakuoa.
Na Paulo hakuoa.
Paulo hakuoa, si ndio?
Sasa wewe unaoa kwa nini?
Sasa kama Yesu hakuoa na Paulo hakuoa, mbona mnaoa? Wanawake mngetuachia sisi Waislamu.
Mngetuachia sisi Waislamu tuoe.
Sasa nyinyi mngekaa hivyo mkauke hivyo mtuachie sisi Waislamu. Kwa sababu Yesu anasema, no, unajua vitu vingine we must discuss.
Yeah.
Yesu anasema in the book of Matthew chapter 11 verse 29, jitieni nira yangu, take my yoke and learn from me. Jitieni nira yangu, mujifunze kwangu. Sasa kama ukijifunza kwa Yesu, Yesu hakuoa. Wewe basi ufai kuwa na bibi, unafaa ukauke hivyo hivyo, mtuachie wanawake. Tena hao warembo warembo wote mtuletee sisi Waislamu. Tunasilimisha na tunaoa. Unaona? Sasa nyinyi mkae huyo mkauke hivyo.
Sijaridhika hapo.
Hujaridhika. In short, hakuna idadi watu wamewekewa ati wasioe. Tumeambiwa kama wewe uko na uwezo unaweza oa wawili au watatu, kama uwezo uko. Kama huna uwezo, na uwezo ujue afya yako na nini. Kama huna uwezo weka na bibi moja, provided umprovidie vizuri na ujaribu. Unaona? Msaidiane katika maisha na muendelee.
Sauri, Mungu aliambia Ibrahimu wajukuu wake watakuwa kama mchanga ya baharini.
Naam. Kabisa.
Sasa sinabidi sisi tuzae, tuzae, tuzae.
Ya, utabidi uzae, lakini sasa nyinyi Wakristo hamwezi kuzaa sana. Kwa sababu kwa mfano sasa wewe umeoa bibi moja. Unajua bibi moja huwezi ati amezaa hata hajamaliza miaka 2 tena umeweka katoto kengine. Tena hajamaliza miaka 2 tena umeongeza kengine. Ule bibi hata atakuwa na maradhi bana.
Atachoka haraka.
Atachoka bana. Lakini sasa sisi Waislamu kama uko na uwezo, huyu akizaa alafu kwanza unaingia kule kwingine, huyu hata anamaliza hata miaka 4 bado hajaongeza mwingine, huyu mwingine naye anazaa, unaona anarecover mwili. Ule bibi pia anachoka. Sasa wewe utaongeza bibi, matoto unaweka kama gia ya gari bana. Bibi atachoka. Alafu unasikia bibi ameanza kusema oh sijui mifupa.
Au mgongo.
Ndio hiyo. Una swali lingine ya ziada?
Na maswali lingine yanauliza, unataka kusema Waislamu wote ni wako na uwezo ya mfuko?
Sijasema wote, na ndio unaona Qur'ani imesema kama huna uwezo kaa na mmoja.
Ndio Qur'ani imesema
Sio wote wana uwezo na haijakulazimisha. Kama huna uwezo we kaa na mmoja. Kama uko na uwezo ongeza. Kuna wale wana uwezo, kuna wale hawana uwezo. Na uwezo nimekuambia ni ya pesa, ya uwezo yaani unaweza walisha na unaweza kuprovidea mambo mengine kwa afya yake.
afya yako.
Kwa sababu mimi naona saa hii kuna watu kwa mfano wana mali mingi sana, lakini mtu anazaa watoto wawili tu. Sasa hata unashangaa mtoto hata wawili ikipatikana tu accident ndio hivyo, yeye anabaki hana watoto. Na Mungu amempa uwezo, amemiliki eka za shamba, hata ukikata miaka 300 hiyo shamba ishi. Unaona? Na Mungu amekupa ya nini tu unakuwa bakiri? Hiyo ni ubakiri hata ya mali. Sawa eh? Nani mwingine ako na swali?
Hajamaliza,
Karibia haya.
Moja.
hajamaliza.
Sasa katika hiyo vile ulisema Waislamu kulingana na mfuko, karibu niingie Uislamu sasa, niingie pale ni kweli sasa mfuko ijae.
Sio hivyo.
Sio hivyo. Sio hivyo.
Huyu hajaelewa.
Hapana bana.
Mimi nimemwambia kuna Wakristo hata wana uwezo kuliko Waislamu.
Wako. Kuna matajiri wa Kikristo wengi
Wengi tena sana bana. Matajiri mabilionea bana. So inategemea na ile mfuko wako. Unaweza kuwa hata na pesa na wewe unakaa maskini bana. Unaona? So lazima uwe na kanaa. Waislamu tuna kenaa ya kuridhika.
ya kutosheka.
Yaani tunatosheka.
Yeah.
Ya hata kama uko na kichache lakini unatosheka, sawa eh? Unashare na wenzako kwa sababu hii mali pia utaiacha hapa duniani. Wangapi wameondoka wameziacha hapa duniani? Tena unatafuta hii mali na nguvu na jasho, wakati umefikisha milioni kama 10 kwa benki, hata utumiangi, unatembeanga mguu alafu unakufa.
Ama 20 hivi
Watoto wanachukua hiyo mali tena wanakunywa pombe kuanzia asubuhi mpaka jioni.
mpaka jioni.
Asanteni.
Na unachokea.
Karibu sana.
So unatumia pia mali yako, usiweke ati mpaka ijaye ati ndio nini, hapana.
Karibu Jatelo. Nani mwingine? Karibu sana ndugu yangu.
Unatumia wakati pia Mungu amekupa nguvu bana. Usiweke ati utatumia ati wanakuita nani?
Shadrack.
Shadrack, mimi wananiita Salim. Shadrack, una swali gani ya kuwauliza Waislamu? Hapa tunafunguana akili.
Swali hapa tufunguana akili kweli.
Yeah.
Swali langu ni kuhusu Biblia na Quran.
Biblia na Quran na tuko nazo hapa.
Ziko zote ziko.
Katika Quran mnamtambua Yesu kama Isa.
Naam baba.
Kweli.
Naam.
Na sisi na katika Biblia wanamtambua Yesu kama Yesu Kristo.
Naam baba.
Si kweli? Kwa hivyo katika Quran huyu Yesu kuna miujiza gani alifanya katika Quran?
Naam. Katika Quran. Asante sana. Quran 3:45.
45.
Na nataka umuonyeshe hiyo Qur'an ndio aone kabisa mpaka ile miujiza ilifanyika.
Haya. Angalia, hii ndio Qur'ani. Hii ndio Qur'ani yenyewe. Hii ni translation
Lakini kabla hujasomewa, sisi hatuna imani ati kwamba Yesu alifanya miujiza. Hapana. Wala hatuna imani ati kusema Musa alifanya miujiza, hapana. Sisi katika imani yetu tunajua anayefanya miujiza ni Mungu kupitia manabii.
kupitia manabii.
Kwa sababu ukisema nabii ana uwezo wa kufanya, Umempatia daraja kama yeye ametoshana na Mungu.
Ya kuwa yeye ni Mungu.
That's why Musa alipofika kwa bahari aliuliza Mungu, nifanyeje Mungu, nimefika kuna bahari hapa na tunafuatwa na jeshi ya Firauni. Akaambiwa nini hicho kiko mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akaambiwa wekelea kwa maji. Musa hakuwa anajua kama fimbo anaweza weka kwa maji kukawa njia, hakuwa anajua, lakini Mungu ndo alikuwa anajua.
Na ndio kwa maana
Lakini sikia,
nimeuliza ndugu yangu, nimeuliza vizuri sana.
Iko muujiza, iko muujiza, iko
Katika Biblia tunatambua huyu mtume Yesu Kristo kama Yesu Kristo, na nyinyi katika Quran mnamtambua kama Isa, kweli?
Kristo, Isa, ya
Ndio kwa maana nikauliza huyu Yesu Kristo katika Quran
Qur'ani.
alifanya miujiza mingapi?
Ngapi?
Aya 3:45 Qur'an, teremka kama charani aone.
Asante. Haya, angalia sasa, angalia hapo sasa, angalia tatu ndio hii 49, nianzie 49 43
Anzia 45 ndio aelewe ni nani tunazungumza yeye.
ndio aelewe zaidi. Kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwake la kuambia zao ukazaa pasina kuingiliwa.
Asante.
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwao waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante.
Naye atazungumza na watu maneno ya dini katika utoto wake na katika utu uzima wake, na atakuwa katika watu wema kabisa.
Asante. Asante. Asante.
Mariamu akasema, Mola wangu, nitapataje mtoto na hali mtu yote hakuniguza? Akasema Mola wake, ndivyo vivyo hivyo Mwenyezi Mungu huumba apendavyo. Anapohukumu jambo uliambia kuwa basi likawa, na atamfanya mtume na Mwenyezi Mungu atamfunza na kuandika na kujua elimu na Taurati na Injili, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Angalia vizuri sasa.
Kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Yesu anasema nimekuja na hoja kutoka kwa Mungu wenu ya kwamba
ya kwamba na kuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha napuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu,
by permission of Allah. Malizia chini.
na nawaponyesha vipofu
Yesu alikuwa anaponyesha vipofu, hii ni Qur'ani.
na wenye balanga,
Na wenye mabaranga, wenye magonjwa tofauti tofauti. Malizia.
na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ndio hizo alifanya hizo kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wake.
Asante sana. Na huyu Mtume Muhammad alifanya miujiza gani katika Quran?
Naam. Asante. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye kuna miujiza aliyopewa na Mwenyezi Mungu na akatekeleza. 51 Qur'an.
51 Qur'an.
Ama sijakosea?
Allahu akbar. Haya, angalia hapo baba. Swali majibu, sio? Asante sana. 51.
Naam baba.
Angalia huku baba. Qaf. Angalia, angalia. Hii ni qaf eh? Qaf.
Naam.
Na hapa kwa hii Qur'ani tukufu kwa mtafufuliwa.
51.
Ya 51.
Nataka mwezi umepasuka. Haraka haraka.
51. Nafikiri ni 51. Ni 51. Hapana. Muujiza iko
Ndio naitaka hiyo 50 na ngapi? Aya inanitoka hiyo haya.
50 na tuangalia 52 basi.
52 1, 53 1, niangalilie 53 1, 54 1. Juu ya time, juu ya time.
Haya.
Haya, bismillah.
54 1. Imefika, inasema ndio hii, angalia. Saa ya kufika kiyama 54 1.
50 na ngapi ngapi? 54 1. Zinaenda kunichanganya.
Saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka.
Naam. Sikiza vizuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna wakati wameitwa na Makureshi wakawa wanafanya debate, akaambiwa tunataka utuonyeshe muujiza ili tujue umetoka kwa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwanza wakasema tunataka mwezi tuione imepasuka na kuwe giza.
Wakasema mwezi, wanataka mwezi ipasuke.
Hii ni miujiza aliyofanya Mtume Muhammad. Teremka sasa asikie.
Saa Saa ya kufika kiyama imekaribia na mwezi umepasuka, na wakiona muujiza.
Sikiza, na wanaona muujiza, wakiona muujiza kwa sababu wanaletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni miujiza aliyokuwa akifanya wakiwa na Makureshi.
Hugeuka upande,
Walikuwa wanageuka wakiona ukweli umeonekana na muujiza wameletewa waliodai, ugeuka upande.
kusema uchawi tu huo.
Wakasema Wakasema huu ni uchawi peke yake, lakini wanapewa muujiza na Mwenyezi Mungu na wanaletewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Lakini sasa ndugu yangu, Hata huyu Yesu Kristo alipotundikwa pale msalabani, alipokuwa akikata roho, pia kuna giza.
Naam baba. Naam. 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 Naam.
Kuna giza ilikuja.
Naam.
Ni kweli?
Ni kulingana na wewe.
Kulingana na mimi, kulingana na maandiko ya Kibiblia. Ni kweli?
Naam.
Jambo la pili, jambo lingine tena, swali lingine tena liko hapa.
Naam.
Mnamtambua huyu Isa kama Yesu Kristo. Ni kweli? Katika Quran.
Isa tunamtambua kama Isa Masihi bin Maryam.
Mariam.
Yeah,
Mtoto wa Mariamu.
Jina ya mtu haibadiliki.
Haibadiliki.
Wewe kama unaitwa Otieno haiwezi badilika. Sawa eh? So sisi katika Qur'ani tunaambiwa Mariamu alipomzaa mtoto alimuita Isa. Na ndio Mkikuyu akiwa Muislamu anamuita Isa. Mjaluo akiwa Muislamu anamuita Isa. Mugiriama akiwa Muislamu anamuita Isa. Mzungu akiwa Muislamu anamuita Isa. Kwa sababu the name of a person is a noun, does not change. Otieno akienda kwa wazungu atamuita Otieno.
My question is here.
My question pia iko hapa.
My question is here,
Ndio nikuelewe vizuri. Yesu alipozaliwa na mamake aliitwa nani kwa Wakristo?
Tunamuita tu Yesu Kristo.
Yesu ni jina la East Africa.
East Africa.
Yesu.
Jina Yesu linatokana na Waswahili. Ukienda kwa mzungu useme Yesu, mzungu akuelewi unasema nini, because wazungu wanamuita Jesus. Unanipata?
Na Kiswahili ni Yesu.
Na Kiswahili ni Yesu, na jina ya mtu haibadiliki. Ruto kwa Kiswahili anaitwaje? Unajua lazima tuelewane hapa, kwa sababu kwa nini jina ya huyu change?
Unafundishwa hii jina kwanza. Swali tutakufundisha.
Sasa kuna kitu kinafichwa, kwa sababu jina ya mtu itachange namna gani? Ruto kwa Kiswahili anaitwaje?
Swali langu ni hili mwalimu.
Mimi saa kuelewa.
Ningeomba nielewe.
Haya, umeeleweka. Haya, twende.
Mimi naongelea kuhusu hizi vitabu viwili ambavyo mmeshika.
Na ndio hizi na Qur'an.
Biblia Na Qur'an ambavyo tunavitambua kama vitabu vitakatifu.
Kulingana na wewe.
Kulingana na mimi.
Yeah.
Yeah. So na katika hizi vitabu viwili kuna ubishi ama kuna ubabe kwa watu wawili ambao ni Yesu na Muhammad. Huyu Yesu ambaye ni Yesu Kristo, tunaamini ya kwamba alikufa na siku ya tatu akafufuka. Je, Muhammad alifufuka?
Goja kwanza. Yesu kama Muhammad alikufa, yuko kaburi yake iko Madina.
Bado ako mchangani.
Ya, ako kwa mchanga, namna Ibrahimu yuko kwa mchanga, na Ibrahimu hata alikuwa anaongea na Mungu.
Na kwa mchanga.
Maana yeye ni binadamu, sio Mungu. Sasa swali mimi nataka hapa kwa Yesu. Unasema Yesu alikufa akafufuka.
Yeah.
Kwanza swali mimi nataka nijue aliuawa na kifo gani? Nini kilimuua? Ugonjwa gani? Nini?
Na alikuwa na makosa gani ili auawe?
Kwanza ugonjwa ndio nataka nijue sababu nini kilisababisha akufe.
Yesu alisulubishwa.
Ngoja kwanza kaka.
Kwa dhambi zetu.
Ngoja kaka.
Ili tuwe huru.
Nataka tuende pole pole. Unajua pia tunafunguana mind. Tunafunguana mind. Hata siko kwa dhambi, nataka nielewe kitu moja. Hivi kuja kijana, kuja kijana.
Kuja tu baba.
Nataka tufanye. Unajua sisi ni watu tumesoma, hatuko wajinga vyenye wazungu walikuwa wanafikiria. Huyu kijana huyu tuchukue msumari hapa. Tupigilie hii mkono. Tuchukue msumari ingine tupigilie hii mkono na tupigilie miguu. Huyu kijana atakufa.
Na tumdunge mkuki.
Tudunge mkuki wapi?
Wapi?
Mpaka maji itoke.
Maji gani?
Maji
Ndio nataka nijue, ndio nataka unipe scenario ndio nielewe. Huyu tukisurubisha anaweza kufa?
Atakufa.
Hai, kwani mko dhaifu aje? Kwani mtu anakatwa hata mkono na akufi? Why are you kwani unataka kutufanya illiterate?
Mbona mnachanganyikiwa bana?
Usitufanye illiterate. Ngoja kwanza. Tukitesa mtu hapa tuchape na viboko. Tuchape na viboko. Waizi hapa tunawapiganga mpaka na mawe na anaamka na anaenda akufi.
Nani anakuambia na tumepiga wengi na wanatoka na wanaenda akipata chance? Ngoja kwanza, mimi nataka unieleze hii kilichomuua ni nini haswa? Kwani alikuwa dhaifu aje ati anapigiliwa msumari hapa na anakufa?
Na kudungwa mkuki.
Eh?
Na kudungwa mkuki.
Na kudungwa mkuki, amedungwa mkuki wapi?
Ubavuni.
Wakati Ngoja kwanza.
Lini?
Hebu nipatie hiyo scenario wakati alikuja kudungwa mkuki. Alidungwa mkuki akiwa hai ama maiti?
Sawa. Sawa babu.
Mimi alikuwa hai.
Hebu tupe hiyo andike, akiwa hai alidungwa mkuki. Shika hapa, akiwa hai alidungwa mkuki.
Kwa Biblia.
Nipe kwa Biblia.
Ile kitu.
Mimi nataka tuende pole pole, angalia no. Unajua tuko 21st century. Wazungu walipoingia Kenya walikuja wakatudanganya sana. Na at this time tumekuja kujanjaruka, tukaona tulidanganywa, tukaingizwa shimo kwa shimo box. Kwa sababu kwanza walikuja na hii mentality wakatuambia mwanadamu hakuumbwa ametokana na nyani. Hii masomo tulikuwa tunasoma katika history.
History.
Ati sisi tumekuja tukakatika mkia. Alafu wakaangalia wakachora Mungu ni mweupe, sijui walionana na Mungu wapi. Wakachora Yesu ni mweupe, wakachora malaika ni weupe, lakini shetani akachorwa ni mweusi kama mimi. Sasa mimi nikashangaa, hata mtoto wangu akiwa nyumbani akiniuliza hii picha baba umeweka huyu ni nani? Namwambia ati umwambie huyu ni Yesu, ni mweupe. Na huyu mwingine mweupe ni nani? Ni malaika. Na huyu mwingine mweusi kama sisi baba ni nani? Huyu ni shetani. So in mentality kwamba sisi tumetokana na mashetani. Kwa nini hawakuchora shetani akiwa mweupe?
This way nimeuliza katika hizi vitabu viwili.
Naam.
Kwanza kabisa tumeelewana mnamtambua Yesu Kristo kama Isa. Kweli ama si Kweli?
kabisa?
Lakini katika Biblia
na usiruke mambo ya kifo. Nataka turudi hapo kwa kifo.
Siruki. Na katika Biblia tunamtambua kama Yesu Kristo Masia.
Kwanza tukapata hiyo jina Yesu ni jina kama nickname kwa sababu inapatikana kwa Kiswahili. Haukutupatia the original name Mariamu aliyemuita kwa sababu Mariamu hakuongea Kiswahili. Na if you need to understand a person lazima ujue the originated ya ule person. Wakati Mariamu alimzaa alimpa jina gani, original name yake? Ndio nikakuuliza jina Ruto unaweza liita aje kwa Kiswahili litabaki Ruto. The name of a person is a noun. Si tumeenda hii shule hii ya wazungu tu. The name of a person is a noun, does not change. So jina ya mtu haichange. Tulia. Wewe kama uko na nini utaingia. Nimalizane na huyu. Nataka ni deal na mmoja baada ya mwingine. So kwanza apate dosi yake nikuje na yako. Sawa eh? Sasa mimi tumefikishana, wewe umeniambia hivi Yesu akiwa hai alidungwa mkuki. Na mimi nikakwambia hakuna mahali alidungwa mkuki akiwa hai. Wale askari walikuja wakapata wamekufa. Ndio wakadunga mkuki maiti. Hawakudunga mtu ako hai.
Kulingana na wewe.
Kulingana na Biblia. Ndio nataka unitolee kwa Biblia wapi alidungwa akiwa hai kulingana na Biblia. Tusiende mambo ya kichwa kama ya Shakahola.
Bado sijachambua Biblia mimi vizuri.
Oh, so hujachambua?
Wewe ni mwalimu.
Kama hujachambua Biblia, sikiza Biblia inasemaje 22:29 Mathayo. Kumbe hujachambua na unatetea. Lazima kwanza uchambue ndio utetee. 22:29 sikiza Wacha nikuonyeshe 22:29.
kama hujua ungetoa andiko. 22:29 mambo ni ya Mathayo inasema.
Yesu huyu anasema hajachambua Biblia. Sikiza Yesu Yesu akajibu akawaambia kwamba
Yesu akajibu ya kwamba mwapotea kwa kuwa hamuyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
So Yesu anasema jambo moja la mtu kupotea ni kwa sababu hajui nini?
Maandiko.
Na wewe umesema hujui nini? Sasa wewe mimi nataka ukiwa prepared. Unasikiza?
Nakupata mwalimu.
Lazima uwe unajua because nikikuuliza kwa mfano tulia kidogo.
Mimi ni Mkristo na ni Muislamu.
Hapo.
Mimi wewe Muislamu, mimi Mkristo. Na katika hizi vitabu vyote mmesema ya kwamba mnamtambua Isa kama Yesu Kristo. Ni kweli? Nyinyi Waislamu huwa mnabatizwa?
Asante. Swali nzuri sana umeniuliza.
Sana.
Sisi Waislamu tunabatizwa? Kitu ya kwanza, sisi Waislamu hatubatizwi. Hatubatizwi kama Waislamu. Hatubatizwi.
Mbona?
Kwa sababu hakuna sheria katika Qur'ani tubatizwe. We don't have that hatuna sheria yoyote katika Qur'ani tubatizwe. Lau ingekuwa tungebatizwa. Sisi Waislamu tunatoa kitu inaitwa shahada. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Basi unakuwa Muislamu. Sio kama ubatizo.
Sio kama ubatizo.
Sisi Tunatamka maneno, tunakuwa safi kwa sababu ya maneno, sio kwa sababu ya kubatizwa. Nikija sasa kwa Yesu, nakuja tena kwa Yesu huyu. Je, Yesu alikuwa na wanafunzi 12, si ndio?
Wangapi walibatizwa?
Kweli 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 kweli.
Si ndio? Asante. Nipe mwanafunzi mmoja ambaye Yesu alimbatiza. Yesu mwenyewe alifanya kazi ya kubatiza mwanafunzi wake. Kwa sababu Yesu ndio mwalimu, lazima tumfuate mwenendo wake, tuone mahali alibatiza huyu mwanafunzi, ndio tujifunze kutoka kwa Yesu. Yesu anasema jitieni nira yangu mujifunze kwangu. Sasa kile kitu alifunza, wapi Yesu alibatiza mwanafunzi wake hata mmoja?
Yeye alibatizwa.
Mimi sijauliza kubatizwa. Mimi angalia, tuko very fair.
Sasa unaenda, si njoo tujibu, usiende.
Tunataka ngoja, nataka huyu asinini. Nataka tuende fair. Je, Yesu alibatiza mwanafunzi hata mmoja?
Yesu alibatizwa.
Sijauliza kama alibatizwa. Yeye alifanya?
No.
4:2 kitabu cha Yohana.
4:2 mambo ya Yohana inasema, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza.
Lakini Yesu mwenyewe Kumbe Yesu hakufanyaje?
Hakubatiza.
Na mimi nafaa nifuate ye Na kama Yesu hakubatiza, na mimi nafaa nisibati?
Yesu. Bali alibatizwa.
Ngoja kwanza. Kama ngoja, kama alibatizwa, je, ngoja, kama
Bali alibatizwa. Alibatizwa.
Alikuwa na dhambi gani?
alibatizwa, tulia. Kama ngoja tuende polepole.
Kubatizwa si lazima uwe na dhambi.
Nataka tuende polepole. Kama alibatizwa, je, akituma wanafunzi, je, aliwatuma waende wabatize hivyo hivyo? Sikiza wanafunzi aliowatuma wanasemaje? Angalia hapa. Paulo anasemaje?
Inasema hivi, maana Kristo mwenyewe.
Muonyeshe ni kitabu gani unasoma.
Angalia hapa,
Ni kitabu cha Wakorinto, ni Paulo anasema. Paulo si anasema yeye ni mtume wa Yesu.
waraka wa Korinto wa kwanza 1:17.
Sikiza, anasema Yesu alimtuma afanye nini?
Maana Kristo mwenyewe,
La maana Kristo mwenyewe
hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
bali Ala, Paulo naye anasema Yesu alipomtuma hakumtuma afanyeje?
Abatize, ahubiri hii habari njema.
Ngoja twende pole pole.
Wewe ulisema unabatizwa?
Mimi nataka usinipeleke mbio.
Hii habari njema.
Ama slolana.
Paulo, Paulo si Yesu.
Ngoja.
Unaongelea Paulo eh.
Ngoja. Wala sina shida.
Jesus.
Wala sina shida.
Not Jesus. It's Paul. It's not Jesus.
Sina shida. Nataka tuende pole pole.
Paul ndiye anasema si Yesu Kristo.
I need to get point. Ngoja kidogo.
Hakutumwa na nani?
Ngoja. Nataka tuende pole pole. Paulo, hii maneno ya Paulo ni ya kweli?
Hebu rudia soma kwanza.
Ngoja.
Rudia soma tena tusikie mwalimu.
Narudia.
Oh, utarudia tena.
Nataka kwanza nimalizane nawe kabisa. Hii maneno ya Paulo ni ya kweli ama ni ya uongo?
Paulo mwenyewe ndiye anasema
Paulo mwenyewe akisema ni mkweli Paulo ama ni muongo?
ni mkweli,
Asante. So Paulo anatuambia Yesu hakumtuma ili
abatize.
Rudia aone na macho na uangalie na macho yako.
Haya. Maana Kristo.
Ngoja nimalizane na huyu. Kuwa mpole, hata wewe nakuja kwako. Huyu pia amekuja nimalizane naye. Unajua usiwezi kumpa dosi na wewe nakupa. So lazima nimalizane naye nikuje kwako. Ngoja kwanza nimalize.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ukiinterrupt hatutaelewana. Tunataka tukienda swali moja tunamaliza.
Ngoja kidogo tafadhali.
Nafasi iko.
Ngoja tu.
Bwana kama umeokoka tutakuja tu hapa.
Biblia hata tuko naye hapa. Hata kuokoka.
Nataka nimalizane na huyu kwa sababu huyu amekuja na moto sana.
Tunakuja kuokoka.
Tena ameniambia ni Mkristo.
Sisi mimi ni Mkristo.
Nataka tumalizane hapo.
Na alisema amebatizwa.
Rudia hapo.
Nimebatizwa mimi.
Maana Kristo hakunituma.
Maana Kristo
Nani anaongea huyo?
ni Paulo.
Ni Paulo ndio anaongea.
Si Yesu.
Ngoja kabla hujasema ni Yesu, ngoja kwanza.
Si ndio?
Paulo ndio nataka tuelewane. Huyu Paulo alitumwa na nani?
Paulo kwanza ni nani mwalimu? Paulo ni nani kwanza?
Ay, sasa wewe ndio Mkristo.
Paulo
Wewe utuambie ni nani?
Paulo. Paulo alikuwa anaitwa Sauli. Akasema amepatana na Yesu jangwani. Akasema amebadilishwa jina akaitwa Paulo. Akasema yeye ni mtume wa Yesu, yani ametumwa na Yesu kwa sababu amepatana naye jangwani.
Jangwani.
So yale maneno anakuja kuambia watu kwa niaba yake yeye mwenyewe Paulo anasema ni ya
Ya Yesu.
So hii maneno anayotuambia Paulo ni yametoka kwa nani?
Yesu. Kwa maana alikuwa anaitwa Sauli lakini akabadilishwa jina.
Asante sana.
Akabadilishwa jina.
Yeah. So
Ndio nataka tumalize hii,
Tutafika kubadilisha.
Yesu akamwambia sikutumi uende ubatize na kutumi uende uhubiri Injili, kwa sababu alikuwa shabatizwa.
tutakuja kwa kubadilisha. Asante. Wapi Paulo amebatizwa?
Amebatizwa, Paulo alibatizwa.
Yesu.
Ngoja.
Yes.
Sio Yesu, hatuko kwa Yesu.
Kutoka kwa Saulo akakuwa Peter.
Very
Akakuwa kutoka Saulo ni Paulo.
Paulo.
Mimi nakuona unaenda ukiruka tu.
Siruki ruki mwalimu.
Angalia, tumalize hii nini.
Yeah.
Hebu nipatie kwa sababu doctrine pia za Ukristo wamehitilafiana katika ubatizo. Catholic hawabatizi mtu kwa kuingiza maji, unajua hivyo?
Sijui, labda uniambie.
Ndio nakwambia nilikuwa former Catholic. Catholic wanabatiza mtu kwa kumwagilia maji hapa.
Okay.
Kanisa zingine ndio zinaingiza kwa maji, zingine wanaweka moto, watu wanapita katikati, wengine wanaweka bendera. Because hawana formality ambayo imewekwa, hii ndio njia ya ubatizo. So kila doctrine wanafikiria kivyao.
Lakini lakini mimi kama Mkristo, kama mimi Mkristo, nafuata yale Yesu, vile Yesu alivyobatizwa kwa maji mengi.
Na nipata vizuri. Sasa kama wewe Mkristo, yeah, ndio nataka hivi, kama wewe Mkristo Ngoja kwanza.
Na Yohana ndiye alibatiza.
Na ngoja, msiwe na pupa, nataka tuende pole pole.
Kidogo tafadhali, tafadhali kidogo. Kidogo kidogo.
Wewe huwezi kusema unafuata kila kitu Yesu alifanyiwa. Yesu alitahiri na siku na wewe umetahiri na siku 8.
Siku 8. Nilitahiri siku 8 mimi. Kwetu kule nyumbani.
Wachani kutudanganya wewe. Wewe ni Mluya wewe. Wewe ni Mluya bana.
Sawa sawa.
Si ndio?
Waluya tunajua watu wanatairingi wakiwa vijana wakubwa bana.
Tunajua wana dance 15 18.
No.
Ati siku 8 wewe umetahiri wewe.
Mimi ni Mkristo mimi. Mimi nafuata yale steps za Yesu Kristo.
Haya, tuzungumzie Yesu. Tusiende huko kwako.
Wacha. Huyu anasema ametahiriwa na siku 8 lakini ametudanganya. Tunajua vijana wanatahiri wakiwa vijana wakubwa, vijana kama hao wanatembea, na tunajua wanaenda wanapakwa matope, mtu anajishika kwa kichwa.
Hata wanapakangwa matope.
Mtoto wa siku 8 atajishikaje kwa kichwa? 8 days. Siku ya kwanza ndio amezaliwa, siku ya pili, siku ya 8.
Anatembea ajipake matope.
Alafu wewe Naam. Nataka nimalizie kwa huyu, nikuje kwa swali lingine. Sikiza, nataka tumalize hii, tuende kwa swali lingine. Je, katika Biblia kuna sheria ubatizwe? Malize. Because kuna sheria nyingi ziko katika Biblia. Kwa sababu sijaona Ibrahimu akibatizwa, sijaona manabii wakibatizwa.
Katika Biblia.
Je, hii sheria ya kubatizwa iko wapi katika Biblia?
Katika Biblia
28 mstari wa 19.
ndio hao basi wasome hiyo, wasome hiyo maneno.
Basi enendeni.
Ngoja, unajua sasa huyu ameinterrupt. Tufanye hivi, ngoja,
Order, tuko na order, tuko na order.
tuende na order, tufanye hivi.
Tuko na order.
Ule amesema akuje hapa ni dili na yeye, kwa sababu kila andiko, angalia, kila andiko nalifanyia pia operation.
Sasa
Unaona eh? Kwa sababu Yesu anasema, Yohana anasema yuko anayekuja nyuma yangu ambaye siwezi kuguza viatu vyake.
sawa mwalimu.
Yeye anawabatiza kwa Roho Mtakatifu na moto.
Na moto.
So Yesu akija habatizi kwa Sasa huyu ndio nataka nimtengeneze huyu anatoa andiko.
Kwa maji.
Ndio nikakwambia nataka nikidili na mtu ndiye anieleze kubatiza kwa Roho Mtakatifu na moto ni nini.
Wewe tulia. Njoo sasa, wewe tulia.
Kwa sababu Yohana sasa sema huyu habatizi kwa maji. Na nipata vizuri eh? So nataka niende nikikata mmoja baada ya mwingine. So wewe umemaliza, maana nataka niingie kwa mwingine.
Vile iko hivi mwalimu, unajua sisi tunafuata Yesu Kristo, matendo aliyotenda katika vile alivyobatizwa. Wewe sasa unaniambia kwamba ulikuwa Mkatoliki. Watu wa Katoliki wabatiza sijui na maji hivi, si kweli?
Ndio wanamwagilia.
Ndio na maji, si kweli?
Yeah.
Lakini wewe, sisi tunajua vile Yesu alibatizwa.
So wale ni wapinga Yesu pia.
Hata mimi sijasema hivyo. Usiweke maneno kwa mdomo yangu mwalimu.
Ndio nilikuwa nataka nijue.
Hapana, hapana mwalimu. Usiweke maneno kwa mdomo yangu.
Sasa tulia Jatelo.
Haya, swali lingine, swali dakika moja.
Njoo sasa huyu mwenye aya akuje.
Swali lingine la mwisho.
Ngoja amalize yake. Aya, la mwisho.
Swali la mwisho
Najua yeye ndio anasema. Acha. Swali ya mwisho lete.
Atatuambia mwenyewe.
Swali langu la mwisho liko hapa kwa ndugu zetu Waislamu.
Ndio nichukue swali ya huyu na ya huyu. Naam.
Je, mko na milango mingapi katika Uislamu wenyu? Juu nasikia kuna misikiti tofauti tofauti. Wacha kusema na swali na
Swali yako uliza, wewe uliza kuwa free.
Aulize, acha aulize.
Tuko na ngapi?
mko na milango ngapi katika Uislamu wenu? Kwa sababu tunasikia kwamba kuna msikiti mwingine sijui wa Ahmadiyya, kuna msikiti mwingine sijui wa kitu kama hicho.
Naam.
Ningependa kujua mwalimu.
Qur'ani 3:102. Angalia.
Angalia sasa hapo.
Qur'ani 3:102.
Haya. Yale tunafanya inapatikana hapa. 302.
Naam.
Hiyo jibu utapata hapo hapo. Inasema hivi, angalia hapo.
Aha.
Enyi mlioamini, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msikufe isipokuwa mmekwisha kuwa Waislamu kamili.
Naam. Naam. Aha. Wala Sisi tunaambiwa tusikufe isipokuwa tumekuwa Waislamu kamili. Msikiti 18, 72 18 Qur'an.
72:18.
18.
72:18.
Safiri katika hizo nyanja.
Angalia hapo babu. 18 ndio inasema hivi: Na kwa hakika msikiti yote,
Naam. Na kwa hakika wewe ukiona msikiti yoyote usikie Allahu Akbar, Allahu Akbar, msikiti maadamu ni msikiti yoyote, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar,
Hayya la sala, hayya la fala, njooni katika kusali, njooni katika kufaulu.
katika kufaulu.
Mungu anasemaje? Ehe.
Na kwa hakika msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
So wewe ukiona msikiti unajua ni ya nani?
Ya Mwenyezi Mungu.
Ya.
Bas.
Ndio unaona
Ni propaganda, propaganda.
Hiyo ingine ni propaganda ya watu.
Sasa sikiza. Kwa mpole, wala usiondoke.
So ni propaganda hiyo.
Tulia, tulia kwanza, tulia,
Hiyo ni propaganda hiyo.
Maria sijui nini.
tulia, tulia wewe.
Hiyo ni uongo tu.
Misikiti yote sisi tumeambiwa ni ya nani?
Mwenyezi Mungu.
So wewe ukiona msikiti nenda uswali. Ndio ukiingia kwa msikiti huwezi pata picha ya ustadhi na bibia
Bibi yake. Biashara hii.
Lakini kwa kanisa utapata picha ya pasta na ziko hata hapa kona ziko.
Hata hapa ziko bana.
Usitudanganye. Ngoja kwanza kabla hujaenda, kabla hujaenda, kabla hujaenda.
Tudanganyane bana. Hata usiende
Na mimi niko na swali moja kwako.
Niulize mwalimu.
Swali na yangu ni nyepesi kwako. Wewe ukiwa Mkristo ukafanya vitendo vizuri, ukatoa sadaka, ukafanya vitendo vizuri, haukuzini, ukajenga makanisa, ukakufa katika Ukristo, siku ya mwisho utalipwa nini na Mungu na imeandikwa wapi?
ukajenga makanisa,
Kesho uje hapa ndakujibu hilo swali mwalimu.
Asante.
Kesho kuja hapa
Asante.
Utaenda
Amesema kesho, angalia. Amesema kesho, wacha tumpe tu nafasi.
ndakujibu hilo swali.
Unajua tuko amesema kesho, angalia, amesema kesho.
hajaomba usaidizi.
Yeye amesema kesho na asante.
Ama kama kuna Mkristo yeyote anaweza nisaidia, aje anisaidie. Mtaki kunisaidie.
Yeye amesema kesho.
Ama Kristo mko hapa.
Wacha tumpe nafasi ya kuja kesho. Unajua hatuko hapa kukandamiza mtu.
Hakuna usaidizi.
Tuko hapa kuelimishana.
Ningependa mwalimu
Amesema kesho, tulia hapo. Kaka karibu. Huyu ndio alikuwa na swali, alafu huyu pia ako na swali huyu.
Haya njoo sasa. Ule alitoa aya, ule alitoa aya.
Ndio tunaenda na line hivyo. Kesho utakuja pia ule atakuwa na swali, ni kufunguana akili. So hiyo nifanyie research. Mkristo siku ya mwisho ataenda wapi? Yule anayetenda vitendo vizuri.
ufalme wa milele.
Utanipatia kesho. Na imeandikwa.
Haya.
Kaka wanakuita nani?
Wananiita Morris.
Morris, Muislamu Mkristo?
Kristo.
Swali gani ungependa kuwauliza Waislamu?
Swali langu si Waislamu, ni
Naam.
Uliza yako.
kucomment kwa ile mlikuwa mmesema ati Paulo akubatiza mtu. Imeandikwa.
Najua ndio unaona kudandia swali ya mtu ni makosa.
Ya mtu ni makosa.
Kwa sababu Paulo amesema vizuri, sikutumwa kubatiza.
Uliza yako.
So tulikuwa hiyo yako ni kujijazia, unajijazia.
So inamaanisha kubatiza. So
Yeye amesema sikutumwa kubatiza. Kwa mfano, mtu ametumwa na rais hapa akasema sikutumwa kupeana pesa. That means the order iliyotoka kwa rais hakutumwa apeane pesa, lakini akimaliza mkutano awape pesa, ni kumaanisha yeye ndio amewapa, lakini hakutumwa afanye hiyo ka. Sasa wewe usije ukadandia maswali ya watu. Ndio nikauliza hivi, una swali ungependa kuwauliza Waislamu? Kama huna, sema tukuulize, tuna mengi sana ya kuwauliza.
okay.
Kama huna.
Mtauliza haina shida.
No.
Sasa umesema, unajua kuna wenye wamekuwa confused ama watasema Paulo akubatiza. So nataka uelimisha.
Hapa ni kuelimisha.
Mimi sina nini, nimesema hivi, Paulo anasema hakutumwa kubatiza. So kama alifanya kubatiza, yeye ametoa kwa kinywa chake hakutumwa kubatiza.
So wewe kwako alibatiza ama alikubatiza?
Kama alibatiza ni yake, kwa sababu hakutumwa kwa hiyo kazi.
Ni hiari yake.
Ni kwa mfano mimi nimetumwa hapa nisimamie hawa wananchi hapa, nikaambiwa wewe umetumwa hapa, nikaja nikasema nimetumwa hapa lakini siwape kitu.
Rudia hiyo somo.
Sasa unataka aje? Swali yako ni gani haswa?
Rudia hilo somo.
Sio somo, ni aya.
Una swali huna?
Sio somo.
Una swali huna?
Rudia.
Haya.
Mimi nataka nipate swali yako ama tuingie kwa huyu pia.
Tena utoe yako. Wakorinto wa kwanza 1:17.
Naam.
17.
Inasema hivi: maana Kristo hakunituma, sio amenituma, hakunituma ili nibatize, bali nihubiri habari njema.
Haya.
Tafsiri ya Kiswahili.
14. Hebu soma 14. Hapo
Msome mahali anataka alete swali yake.
Oh, 14. Hapa hapa 14 eh? Oh, huyo 14 eh? Haya sawa.
Soma 14.
Nashukuru kwa sababu sikumbatiza mtu kwenu ila Krispo na Gayo Mpaka wapi?
Hapo tu.
Sasa alipatiza kwa hiari yake. Na huku chini, Huku chini anatuambia hakutumwa.
Alifanya nini?
Hebu angalia kaka, because wewe ni kama unampinga Paulo, ni kama unaona Paulo hajielewi.
Okay.
Because Paulo hii amesema mimi sikutumwa nibatize. Ngoja, nataka tuende polepole ndio tuende kwa swali lingine. Hebu niambie hivi, ubatizo ni nini hasa?
Ni nini hasa?
Inasaidia nini katika maisha ya binadamu? Ama the source ya ubatizo ni nini? Ndio tuende kwa point haraka haraka niende kwa swali lingine.
Ubatizo kwa Kristo ni the external washing of the sin.
Oh, so ni kuoshwa dhambi.
Ondoleo la dhambi.
Kuondolewa na dhambi.
Kuondolewa dhambi. Ondoleo la Ngoja, ndio nataka nijue.
External washing of
Kuondolewa dhambi gani haswa?
Dhambi ni nini kwanza?
Unajua kaka utakuwa unani confuse because nataka nielewe ndio tuende kwa nyingine. Because angalia, you guys yuko na reliable ya source ambao haziingii. Kwa nini? Kwa nini? Nikikuuliza Yesu alikufa utaniambia ndio alikufa. Kwa nini? Kwa dhambi zetu. Haya. Unabatizwa yeye. Unabatizwa kwa nini? Kwa dhambi zetu. Kwani hizi dhambi haziishi?
Haziishi kwani?
Okay. Wewe unajua dhambi wewe kwanza, haya.
Kwani uko na dhambi nyingi aje haziishi? So nakuuliza, je, unatubu kwa Mungu? Natubu. Kwa nini? Kwa dhambi. Unabatizwa kwa sababu ya dhambi, Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi, unatubu kwa dhambi. Kuna dhambi specific ambayo ubatizo inabeba, ama kuna dhambi specific ambayo Yesu alikufia, ama ni dhambi gani ambayo?
Unatubu.
Na pia ukimaliza kutoa sadaka kanisani tunaambiwa 5:6 wa Galatia, na
kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe mbele za Bwana, siku hiyo inakuja.
Sasa ni mzigo gani tena utabeba wakati umebatizwa umebebwa? Wewe Yesu amekufa umebebwa. Tena ingine you must be specific.
Sasa ni gani imebaki?
Mimi nataka tumalize tuende kwa swali lingine.
Kuelewa.
Ubatizo inatoa dhambi gani?
Nataka nikuulize kwanza alafu utanijibu. Dhambi ni nini? Unajua dhambi? Dhambi ni nini kwako? Wewe kwako unafahamu dhambi ni nini?
Dhambi mimi tunavyofundishwa katika Uislamu, dhambi ni pale unapojua jambo na ukalifanya ambalo Mwenyezi Mungu amekataza, ndio inakuwa ni dhambi. Kwa mfano, ukazini wakati Mungu amekataza kuzini na wewe unajua zinaa ni haramu, unapata dhambi. Lakini mtoto mdogo, sisi katika Uislamu tunajua hawana dhambi, kwa sababu hawajui dhambi inaletwa kwa sababu ya nini.
kama
Unasikia? So mimi najua, na mtu ambaye ni wazimu haandikiwi dhambi katika Uislamu, kalamu yake imeinuliwa kwa sababu hajui analolifanya. So mtu anayejua na akafanya ndio inaandikwa ndio dhambi. So mimi siwezi kubeba dhambi ilifanywa na Adam wakati mimi wakati wa Adam sikuwa. Hiyo itakuwa ni mchezo ya kuigiza. Mimi sikuwa, hata itakuwa nadhulumiwa. Yaani babangu azaliwe 1950 afanye dhambi 1970, alafu mimi nibebe dhambi 2023. Hii itakuwa ni mchezo. Kila mtu ataulizwa kwa makosa yake aliyoyafanya mwenyewe. Mungu hawezi dhurumu mtu kwa sababu ya dhambi ya mwingine.
Lamentation 5:7. Soma.
Maombolezo 5:7 haraka haraka ainjike swali yake.
Maombolezo 5:7.
Oh, mambo ya maombolezo.
Nipate dhambi gani ubatizo inabeba? Ndio nione Ibrahimu, kwa sababu Ibrahimu hakubatizwa. Mimi basi itakuwa niko kikapu moja na Ibrahimu. Tumalize tuendelee haraka haraka. Maombolezo.
Maombolezo 5:7.
Maana time nayo imekimbia, naona swali moja tu inabaki hapa.
Soma.
Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi.
Naam.
Tumechukua maovu yao.
Naam.
Watumwa wanatutawala.
Naam. Naam.
Imeisha.
Kwa nini?
Rudia, tumechukua dhambi ama maovu. Rudia. Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja, ngoja. Ngoja, ngoja. Usiende mbali.
Baba.
Nataka tuende pole pole. Irudie aya umalize na mimi nitatoa moja.
Dhambi ya babu yako usifurahi nayo. Sio yako. Na ikusaidii.
Ali time nayo ndogo hapa.
Inasema hivi.
Maandiko.
Baba zetu. Pengine baba yako, yangu hajabeba. Baba zetu.
Time.
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako na sisi. Tumechukua maovu yao.
Sasa
Ngoja, ngoja, ngoja kaka. Ngoja kaka, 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 kaka. Usinini. Tumechukua dhambi yao Au maovu yao.
Haya, wacha ni
Wewe hii Ukristo mnadanganya watu, msidanganye.
Tafsiri hii, fundisha Wakristo hii.
Ngoja, ngoja, ndio nataka
haina
Baba, fundisha hii.
utueleze. Ngoja, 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 ngoja.
unaona?
Ngoja, ngoja.
Unaona?
Turudie hii aya. Unajua kanisani huwa tumebeba dhambi ama maovu.
Maovu, maovu.
Rudia.
Maovu unajua ni kuua.
Rudia, rudia, rudia aya. Rudia aya.
Shida yenu ni
Baba, hatuna shida, pengine wewe ndio uko na shida, sisi hatuna shida.
Ama wacha, ama
unajua
Baba zetu.
wacha, ama wacha, ama wacha, Ali, wacha ndio nimalize tu nini, kwa sababu kuna kitu naona.
shida yenu ni
Ngoja kidogo. Hebu tueleze, tueleze.
hey,
Tueleze, nimekuachia.
mnatupeleka na ni we know. Unaona? Wacha
Tueleze hii, usitoe kwanza ingine.
Hii maana yake nini?
haina, siwezi naeleza tu hiyo. Naeleza na Kizungu.
Ala, Kiswahili hakuna sasa.
Kiswahili imeisha.
Sielewi vizuri. Naeleza na Kizungu, Lamentation 5:7.
Eleza usisome.
Kiswahili haieleweki.
Haya, our forefathers sin and they are no more and we bear their punishment. Unaelewa? Slave rule over us.
We bear their sin or their punishment. I need to understand. Sisi tumebeba dhambi yao ama tumebeba hukumu yao?
Ama hukumu yao.
Ndio nataka nielewe, kwa sababu dhambi huwezi rithi dhambi.
What is a punishment?
Punishment ni kitu ambayo ni adhabu, sio dhambi. Kuna tofauti ya dhambi na punishment.
Nielewe.
So usitufanye tu kwenda shule my friend.
Ai, ndugu yangu, kumbe kizungu yako ni kidogo namna hiyo.
Kizungu yako isiwe ndio inakuchanganya.
Ai, hebu chukua huyo maswali yake tuende.
Nataka tumalize, nataka tumalize.
Huyu kizungu yake ni kidogo sana.
Nataka munielewe.
Ndio tunataka tumuelewe.
Ai.
Nataka munielewe. Nataka munielewe. Punishment, for example, huyu mtoto akifanya kitu yenye staki, nitampunish. That is a punishment. Punishment. Meaning, hapa inasema our forefathers sin and they are no more.
Ai.
Na huyu amesema ya kwamba ati tusio babu, yani dhambi za babu zetu haifai kutuhusu. Lakini kwa Biblia yetu inasema our forefathers sin and they are no more.
Haya. Tutarudi kwa Biblia.
Asante.
And because they are
Goja goja kidogo, goja kidogo.
Turudi kwa Biblia.
Ezekiel 18:20.
Ngoja.
Ezekiel 18:20.
Wewe kama umebeba dhambi ya babu yako ni wewe umebeba, si hatukubeba.
Ali 18:20.
18 18:20 aya.
Wala sina shida. Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Roho itendayo dhambi
Shida yenu mnataka kunikorofisha wakati mtu nimemuelewa vizuri. Unajua huyu ako vizuri, ananiambia hivi, babangu akienda azini, mimi nitabeba hiyo zinaa kulingana na Ukristo.
atabeba dhambi yake na hiyo Ukristo.
Lakini kulingana na sisi Mungu wetu tunayemwabudu, tulia, ndio nataka nikupe haya kwa mpole. Mungu ninayemwabudu sio Mungu dhalimu hivyo, hawezi nibebesha dhambi ya mtu mwingine, kwa sababu mimi nitasimamishwa kwa mahakama nikiwa peke yangu.
Dhalimu.
Sitaulizwa Adam kwa nini alikula tunda, mimi siwezi ulizwa hiyo. Mimi nitaulizwa tangu uzaliwe, kwa nini ulizini? Kwa nini ulifanya hii? Yangu ndio nitaulizwa mzigo wangu, na ndio ninatubu madhambi yangu. Siwezi kutubu madhambi ya Adam ama madhambi ya baba yangu. No! Kila mtu ataulizwa dhambi zake. Tulia kwanza nimalize 18:20.
Kidogo kidogo, tafadhali.
Angalia hapa tu. Hiyo nitakuja hiyo 18:20.
Usilete mambo ya kanisani hapa.
Ezekieli 18:20.
18:20, usitoe hotuba huko nyuma.
Muonyeshe hapa.
Kwani hii dhambi inakuumiza ama umefanya mingi?
Time ndogo tunakimbia. Aya, Ezekiel, the book of Ezekiel.
Inasema hivi, roho itendayo dhambi
Sikiza Mungu anasema roho ambayo inayotenda dhambi.
ndio itakayokufa.
Malizia.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake.
Wewe sikiza. I'm not the writer of this book. Nasikia Ezekiel anasema akiwa na kinywa ametumwa na Mungu, anasema mtoto hawezi kubeba uovu wa babake. Malizia.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Mungu ndio analipa hivyo. Wewe hauwezi kuwa wewe ni mzuri lakini ati unabeba dhambi za baba yako, alikuwa ni mwizi.
Baba yako, hiyo hakuna.
Hiyo haiwezekani. Wewe utabaki ukiwa mzuri na utaingia paradise.
Nani?
Kama wewe ni muovu na babako alikuwa mzuri, wewe utaingia motoni kwa sababu wewe ndio muovu. Babako ataingia paradise kwa sababu alikuwa mzuri. Kila mtu ataulizwa madhambi aliyoyafanya.
Ndiya. Allahu akbar.
Sasa wewe ngoja kidogo, ukipata Mungu anakubebesha mzigo wa babu zako, na question mark.
Tosha. Huyo ni Mungu fake.
Kwa sababu wewe haukuandika barua uzaliwe kwa hiyo lineage. Wewe unafaa kuulizwa yale uliyoyafanya. That's why katika imani yetu tunasema mtoto akifa anaingia paradise. Iwe babake alikuwa ni mwizi, iwe alikuwa nini, yeye anaingia. Kwa nini? Mtoto hajafika kiwango cha kufanya dhambi. Sasa kama ni hivyo, basi watoto wa Kristo mnakuwa na shida pia, wako na midhambi. Sisi hatubebi dhambi za watu.
Umemaliza? Umemaliza?
Yeah.
Sasa utaniacha niongee.
Nakuacha vizuri. Maanake wewe unaniambia
Unajua sitaki nikiongea tena unakata. Nataka niongee.
sikukati. Nataka ulete point hivi. Tukuje hivi.
Nataka niongee.
Nataka hivi. Tumalize hii kitu. Tupatie nakupa nafasi hivi.
Unipatie nafasi niongee.
Tupatie mahali Yesu anasema tunabeba dhambi za waliopita, short and clear.
Hiyo nimesema hiyo iko kwa
Lamentation sio kwa Yesu.
Sio ya kwa Yesu hiyo.
Yesu anasema tumfuate Yesu. Je, kuna mahali Yesu anasema anabeba dhambi za watu?
Kwanza lamentation, hao watu wajui maana ya lamentation.
Lamentation ni maombolezo.
Maombolezo.
Haya.
Maombolezo hao waliokufa.
Maombolezo.
Maombolezo.
Sasa ndio watu wa Kristo wakifuja kwa Kristo, wabatizwe, wazaliwe mpya.
Hiyo ni waliokufa.
Au namna gani?
Ngoja kwanza. Mimi nataka nielewe vizuri.
Na wewe umeanza kuhubiri.
Mnaongea wengi, pointi zinapotea.
Mtu mmoja mmoja.
Pointi zinapotea. Ndio nataka utueleze. Ngoja.
Wakati ya kuongea imeisha, kwanza tunaenda msikitini saa hii.
Angalia.
Hiyo tumemwambia sihubiri.
Saa hii mnanipoteza time sana ina nini. Kaka, nataka tuwe clear vizuri, clear vizuri. Kwa sababu mimi ngoja naona itakuwa kidogo Mungu aina hiyo siwezi abudu. Kwa nini? Suleimani alikuwa tajiri. Yaani mimi siwezi rithi utajiri wa Suleimani, lakini nirithi madhambi yake.
Lakini dhambi yake inarithi.
So mazuri sirithi, lakini mabaya narithi.
Lakini mabaya.
Is that making any sense? Babu pia ukifuata imani usiache akili nyumbani. Yaani babu yako alikuwa tajiri lakini alikuwa mbaya. Lakini mabaya ndio wewe unabeba, lakini utajiri wewe ubebi.
Lakini Gideon
Are you getting that point?
Umemaliza.
Yeah, so ubaya peke yake ndio huyo Mungu anabebesha watu, lakini uzuri Mungu huyo habebeshi watu. Hapana, sisi katika Uislamu hatubebi hiyo, kila mtu anaulizwa dhambi zake. Haya, ijika.
Time. Ngugi, time imeisha na 40 saa hii.
Wacha tusikie swali yake ama swali ya mwisho.
Swali ya mwisho chukua mmoja tu.
Swali ya mwisho.
Mbona hutaki niongee?
Leta swali ya mwisho. Unajua you keep on repeating yourself.
Unajua yako ni ya kuvuta vuta kuja.
Leta swali ya mwisho.
Huyo huyo.
Lakini huyu kijana alikuwa nyuma yako.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Jana alikuwa mbele yako.
Wewe unatuambia tubebe dhambi ya babu yetu.
Lakini poleni wa Kristo kama mnabeba madhambi, poleni sana.
Ai. Poleni sana. Ai.
Hii dhambi basi itawapeleka, poleni sana. Na ndio Yesu anasema nyinyi mmelemewa na mizigo, mwiache huko kwake bana. Msibebe midhambi. Wanakuita nani? Alafu swali chap chap.
Chap chap.
Kesho niko hapa kwa ajili ya time nayo imeenda na sijui kama hata wewe unabeba midhambi.
Time mbaya. Baada ya saa 10.
Nashukuru sana ndugu Salim na ndugu yetu hapa. Jina langu ni Enoch na nina swali tu kuhusiana na dini ya Kiislamu pamoja na dini ya Kikristo, manake zote ni dini na zina mitazamo tofauti tofauti.
Ngoja kwanza. Kwani wewe ni Mkristo?
Na mimi ni Mkristo ambaye namwamini Bwana Yesu.
Haya.
Swali langu ni kuhusiana na utatu, hasa tunapozungumzia kuhusiana na Mungu Mwana, Mungu Roho na Mungu Baba. Hivyo basi kulingana na dini ya Kiislamu unapata wanamtambua Isa kama nabii, na katika dini ya Kikristo tunamtambua Isa ambaye katika dini ya Kikristo ni Yesu, tunamtambua kama Mwenyezi Mungu. Sijui unapoangalia haswa katika
Amaliza, acha amalize. Maliza tu.
unapoangalia katika kwetu ni Mungu hasa tunamtambua, ndio maana tunazungumzia ule utatu, that is God the Father, God Son and God the Holy Spirit.
Kumbe Yesu ni Mungu. Oh. Hiyo unajua? Mambo imegeuka sasa.
Now my question was, mnatumia mantiki gani kumwita Yesu nabii?
Imebadilika. Kwanza Mungu Baba, malizie.
Oh, asante. So swali yako kwanza umeiweka alafu ukaweka ndani yake mambo mingi.
Anza Mungu Baba.
Naam.
Alafu umekuja specific kwamba nyinyi wa Kristo mnaamini mambo ya Trinity.
Naam.
God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Naam.
Alafu wewe ukatuuliza sisi Isa tunamtambuaje kama nabii? Yani kwa kategori gani tunamuita nabii, si ndio hiyo?
Naam, mnatumia mantiki gani?
Yani mantiki gani tunatumia kumuita nabii? Kwanza sisi tunamuita nabii kwa sababu ametumwa na Mwenyezi Mungu.
Naam.
Na aliyetumwa anakuwa ni servant of God.
Naam.
Ni mfanyikazi wa Mungu because kuna boss ambaye ni Mungu na Yesu ambaye anatumwa na Mungu. So hakuna wakati mfanyikazi atakuwa zaidi ya boss. We just have one boss. Kama Kenya tuna final boss ni president. Hatuna boss mwingine ati atatuma president, hapana, yeye ndiye anatuma mawaziri wake. So sisi tunasema Mungu ndiye amemtuma Yesu. Na Yesu hawezi kuwa Mungu.
Kwa sababu Mungu sio wawili au watatu. See, we believe in Islamic monotheism, the oneness of God. Yeah, unanipata? Na hii Trinity ni kitu ambayo imefomiwa, ambao umeleta mada na ni mada nzuri na ingekuwa kubwa sana. So wewe ndio ungeniambia the formation ambao nyinyi mnatumia kumfanya Yesu Mungu, wakati Jehovah Wanyonyi ambaye ni mtu mweusi hawezi kuwa Mungu, lakini huyu kwa sababu ni Mwisraeli mnamfanya formation gani anakuwa Mungu? Ndio nikupate pale, kwa sababu sisi tunamuita nabii kwa sababu yeye ni mtume, alitumwa na Mungu, hakufanya chochote isipokuwa kwa permission ya Mungu. Yeah.
Na Mwanzo unaposoma pale katika kitabu cha Mwanzo, na fikiri ni kifungu hicho cha kwanza na mstari huo wa 26, unaona pale Mwenyezi Mungu anasema
Na tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Mpilimanto.
Nadhani hiyo tutasoma hiyo moja, alafu kesho kama utakuwa kesho.
naam,
Mpilimanto.
Promise me, mimi nitakuja hapa. Unajua mimi nikisema nakuja nakuja. So lakini nyinyi mnaniahidingi alafu hamkuji.
Kitabu nani ako nayo? Vitabu.
Unaona eh?
tunaweza kuona.
So wewe niambie kama utakuwa kuanzia saa 10:30.
Uko na
Maanake na swali hapa Nasra alafu naingia hapa. So saa 10:30 nitakuwa hapa because hii lazima tufunguane akili. Because hata wewe sijui kama unaamini kuwa unabeba dhambi lakini utajiri ubebi ya watu waliopita, lakini dhambi zao ndio unabebanga. That is slavery of mind. Because haiwezekani wewe unabebanga tu dhambi lakini ubebangi mazuri. So you must combine both of them. Kama unabeba dhambi pia ubebe mazuri. Tuwe tunakuona kama wewe ni tajiri kama Suleimani alikuwa amemiliki kila kitu na wewe unamiliki, sawa eh? Lakini 1:26 tumalize na hiyo aya moja. 1:26 katika kitabu cha Mwanzo. Mungu akasema wacha tumuumbe mtu kwa mfano wetu.
Mwanzo.
Ndio anataka hiyo.
Hapa hata sioni kitu mimi. 1:26. Hapa.
Mulikie moja hatua, tumulikie hapa tumalize kwa hiyo moja alafu tuje kesho.
Macho yako ni mzuri eh?
1:26.
Usijali, hata nimepata.
1:26 tu. Namalizia.
1:26 inasema
Shida ni wewe unatoa comment yako hapo.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
Naam. Ehe. Ehe. Tulia. Lete comment yako hapo.
Comment.
Hivyo basi hata hapo hiyo inadhihirisha wazi kwamba Mungu alikuwa na mtu mwingine hapo kando, kwa sababu anasema
Asante.
Na tu.
na tu let us make, kumaanisha hata tunapozungumzia hakuwa peke yake.
Asante.
Naam.
So ile pronoun ambayo imetumika hapa, Mungu anasema na tufanye, maana yake inaoneshana ni wingi, si ndio?
Na tufanye
Naam.
Asante. Na alipokuja kwa action, je, waliumba wakiwa wote ama ilikuwaje?
Ilikuwa vivyo hivyo, maanake
27 hapo hapo, 27 hapo hapo, 26 and 27.
hapo hapo, hatuendi mbali.
Mungu
Mungu akaumba,
Angalia vizuri. No, we must go in step by step. Wakaumba ama akaumba?
akaumba.
Hebu angalia, hebu kagua kama ni kweli.
Ndio hii 27.
Hebu angalia.
Akaumba kwa mtu mfano wake.
So wakati ilikuja kwa action, nani alifanya?
ni Mwenyezi Mungu.
Oh, so aliyefanya hiyo kazi so ni Mungu
Bas, simu ilikuwa ya nani? Simu ilikuwa yako?
Unajua, ngoja, wewe haukutoa andiko, aliyetoa ni huyu, na ndio nikasema nataka niwe na dili na wasomi peke yao.
Sawa, asante baba. Baba, time imeisha.
Ngoja.
Kesho.
Zima.